Msamaha.
Niba ari ikintu Imana yanga,
Kama kuna kitu ambacho Mungu anakichukia
ni kwa inyuma kwa umukristo inyuma, ariko mu mutima utari umukristo,
ni kuwa Mkristo nyuma, lakini moyoni ukiwa sio Mkristo, unamtia kichefuchefu Mungu
ngo utera Imana iseseme kuruta umupagani halisi, umupagani wuje ibyangombwa.
kuliko mpagani halisi.
Mbese muraho mwese?
Hamjambo nyote, hamjambo nyote.
Muraho mwese? Dushimiye Imana iduhaye umwanya mwiza,
Tunamshukuru Mungu ambaye ametupatia muda mzuri,
kandi si uw'uyu munsi gusa.
na sio muda wa leo tu.
Dushimiye Uwiteka iminsi myiza yaduhaye tumaze muri iki gikombe cyaha inyuma.
Tunashukuru Mungu alitupatia siku njema huku bondeni,
Yaduhaye ikirere cyiza,
alitupatia hali ya hewa nzuri,
ibyigisho binyura imitima,
mafundisho yanayoridhisha moyo,
yaduhaye ubuhamya bwubaka imitima y'abagenzi.
alitupatia ushuhuda unaojenga mioyo ya wasafiri.
None aduhaye amateraniro meza uyu munsi, ahabwa icyubahiro mu isi no mu ijuru.
Ametupatia na mkutano mzuri, jina lake lihimidiwe.
Ntawe utabishimira Imana.
Hakuna asiyeweza kushukuru Mungu.
Urebye amateraniro ari aha ngaha uyu munsi,
Ukiangalia mkutano ulioko hapa siku ya leo,
nyuma y'igihe kirekire mu ntambara nyinshi itorero ryahuye na zo,
baada ya siku nyingi na mapambano mengi yaliyokutana na kanisa,
kubona muri iki kibaya cyangwa habonetsemo iteraniro nk'iri ngiri,
kuona katika eneo hili kumepatikana mkutano wa namna hii,
mu by'ukuri ku bantu bagize uruhare mu ntambara ziri mu itorero muri iki gihe,
kwa kweli kwa watu waliokuwa na sehemu kwenye vita iliyokuwa ndani ya kanisa siku za leo,
dukwiriye kubishimira Imana twese bitewe n'iteraniro ry'uyu munsi.
sote tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu ya mkutano wa leo.
By'umwihariko nshimiye Imana.
Kwa namna ya pekee ninamshukuru Mungu.
Duheruka amateraniro manini nk'aya yari yarabaye mabi aha inyuma y'uyu musozi.
Mara ya mwisho tulikuwa na mkutano ambao ulikuwa mbaya nyuma ya mlima huu.
Hagati y'icyo gihe n'iki cya none habonetsemo amarira menshi no guhondobera mu maso.
Kutoka kwenye mkutano ule mpaka mkutano wa leo, umo katikati tulikuwa na majonzi mengi.
None Uwiteka ahorije amarira yacu uyu munsi,
Sasa Mungu ametupangusa yale machozi siku ya leo.
yongeye kuduha ihumure mu mitima ko urugendo ruzasohora.
Ametufariji mioyoni kwamba safari tutaimaliza.
Abari bagiye gucogora no gucika intege mwikomeze imitima,
Wale ambao walikuwa wanataka kudhoofika, mjipe moyo.
kandi tumushimire icyarimwe ngo ahimbaze iteka ryose.
Tumshukuru Mungu kwa pamoja, jina lake lisifiwe.
Ku mazina ni Nsabimana Patrice,
Jina la mwalimu ni Nsabimana Patrice.
mbarizwa mu itorero rya Goma,
Kanisani kwao ni Goma.
Nkakora umurimo w'ibwirizabutumwa hafi na kure.
Anafanya kazi ya uinjilisti huku karibu na mbali.
Muri iki gihembwe Imana yemeye ko mbarizwa mu karere ka Kasindi muri Grand Nord,
Katika awamu hii alifanya kazi ya huko Granoro, maeneo ya Kasindi.
iyo niyo tumaze igihe.
Amemaliza siku nyingi huko.
Uwiteka yemeye ko dutaha amahoro mu nzira zari zigoye cyane.
Mungu alitusafirisha salama katika safari ngumu.
Turacyahumeka umwuka w'abazima, namwe amakuru yanyu ni meza, tubishimire Imana ngo ihimbaze iteka ryose.
Bado tunamshukuru, tunapumua uhai, jina lake lihimidiwe milele.
Nuko kuko igihe ari kigufiya dufite,
Kwa sababu muda tulionao ni mfupi, tunataka tuombe, tujifunze pamoja neno la Mungu.
tugiye gusenga twigane ijambo ry'Imana. Kandi ijambo twigana
Tena neno tutakalojifunza pamoja
riravuga ngo urubanza rw'Imana muri iyi minsi yacu.
linatuambia hukumu ya Mungu katika siku zetu.
Urubanza rw'Imana muri iyi minsi yacu.
Hukumu za Mungu, hukumu ya Mungu katika siku zetu.
Reka dusenge.
Hebu tuombe.
Data wa twese uri mu ijuru,
Baba yetu uliyeko mbinguni, wewe uliyetuumba,
we watwiremeye, waturindiriye umutekano muri ibihe byose,
ulitupatia usalama katika siku zote hizi,
wowe wakomeje kurembera intambwe zacu mu gihe gikomeye,
uliendelea kutulinda katika hatua zetu siku hizi ngumu,
wowe wemeye ko uyu munsi bucya ari amahoro,
ulituruhusu tuamke salama siku ya leo.
wahagaritse induru zari kuma nkokora amateraniro yawe,
Umesimamisha vurugu ambazo zingeivuruga mkutano wako.
wemeye ko abana bahurira muri iyi mpinga.
Umekubali wanako na binti zako wakutane katika mlima huu.
Turabigushimiye Mwami wacu, imitima yacu ihimbaze iteka ryose.
Tunashukuru Baba, uhimidiwe milele.
Nuko utubabarire ibyaha n'ibicumuro dufite imbere yawe,
Tusamehe maovu na dhambi zetu tulizonazo mbele zako.
abato n'abakuru uduhe imitima imenyaho icyaha,
Wakubwa kwa wadogo, tuwezeshe kuzitambua dhambi zetu.
uduhe umwuka wera ngo agitwike mu mitima yacu,
Tupatie Roho wako Mtakatifu atufunike ndani ya mioyo yetu.
amaraso y'umwana watwezeshe,
Damu ya mwanako iweze kututakasa.
utwemerere kwemerwa nawe, nuboneka kuri urya munsi tukaboneka amakristo wabishimira izina ryawe.
Turuhusu kukubaliwa na wewe utakapofunuliwa, basi Tumekubaliwa mbele zako.
Twize byinshi mu minsi tumaze muri iyi santere,
Tumejifunza mengi katika siku tulizozimaliza katika eneo hii.
no mu gitondo watwigishije kuva bwacya,
Tangia asubuhi umetufundisha pia,
unemeye ko n'ubu dukomeza kwiga.
unaturuhusu tuendelee kujifunza pia.
Muri twese ntakwisha mugenzi we Mwami wacu,
Sote hapa hatuwezi kufundishana Baba,
ariko ni wowe wenyine uzi amakene ya buri wese.
lakini ni wewe unayejua mahitaji ya kila mmoja.
Icyo dukeneye kuza kubona mu maso yawe ugarutse,
Tunachohitaji ni kukuona uso wako utakaporudi,
tugaturana nawe mu bikari byawe byo mu ijuru.
tuishi na wewe katika makao ya mbinguni.
Ariko imbere hari urugendo rurerure,
Lakini mbele yetu kuna safari ndefu, kuna mitego mingi.
hari imitego myinshi, utuneshereze Mwami wacu, nituboneke amakuru tuzabishimira izina ryawe.
Utushindie Baba yetu, tutakapoonekana mbinguni tulisifu jina lako.
Tugiye ku ijambo ryawe ryerekeranye n'urubanza.
Tunataka kujifunza neno lako linalohusiana na hukumu.
Nta wabyumvisha mugenzi we,
Hakuna anayeweza kumwelewesha nduguye.
ni wowe uzi ubugari bwabyo, ni wowe uzi ibikenewe kuri twebwe.
Ni wewe unayejua upana wake, ni wewe unayejua yanayohitajika kwetu.
Twigishe Mukiza mwiza, uduhishure mu maso hawe,
Tufundishe Mwokozi mwema, tufunulie usoni pako.
abashya n'abamaze igihe muri ubutumwa bari aha ngaha imbere yawe,
Waongofu wapya na wale ambao ni wa zamani katika ujumbe walioko hapa,
abashyitsi n'ababwiriza ubutumwa bose aho duhuriye hamwe aha ngaha,
wageni na wainjilisti wote tuliokutanika pamoja hapa, tuondoke na neno lako mioyoni mwetu, tuondoke na maamuzi mapya, tuwezeshe kupata mwelekeo Baba mwema,
dutahane ijambo mu mitima yacu, dutahane ingamba nshya, udungire icyerekezo Data mwiza, n'ibintu tutabashije gusaba kandi tubikeneye ubibona,
na mengine mengi unayoyajua yaliyo mahitaji yetu, tujazilizie kwa jina la Yesu.
utwuzurize mu izina rya Yesu.
Amen.
Twongeye gushima Imana uyu mwanya mwiza ni ukuri.
Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi njema hii.
Ibyiza byose niyo bikomokaho.
Mema yote yanatoka kwake.
Dusoma neza ko nta cyiza twabona kidakomotse kuri we.
Tunasoma vizuri kwamba hatuwezi kupata jema lolote isipokuwa kutoka kwake.
Iyo tubonye bukeye ari amahoro,
Tunapoona kumepambazuka salama
noneho byongeye akaba yemeye ko twiga ijambo ryayo uyu munsi,
na Mungu ameruhusu tujifunze neno lake siku ya leo,
ntabwo ari imigambi si n'imbaraga za mwene muntu,
sio mipango wala nguvu za kibinadamu,
ahubwo ni ibyaturutse mu bikari byo mu ijuru kubw'ibyiza itugenera.
bali imetoka katika makao ya mbinguni kwa sababu ya mema anayotupangia.
Nuko rero buri wese abonetse aha ngaha
Sasa kila yeyote aliyepatikana hapa akisukumwa na Roho Mtakatifu,
asunitswe n'Umwuka Wera, umwanya uramara aha ngaha muri aya materaniro,
muda wowote utakaoumaliza kwenye mkutano huu,
mu by'ukuri uwubyaze umusaruro,
kwa kweli uweze kufaidika.
we gutaha uko waje.
Usirudi kama ulivyokuja.
Udusabire kandi tugusabire natwe,
Utuombee na sisi vile vile tukuombee,
kugira ngo mu minsi dufite kuri iyi si
ili siku tulizonazo duniani hapa, siku ambazo hatuzijui,
kandi tutazi zatubere ingirakamaro.
ziwe zenye faida kwetu.
Reka twigane ijambo ry'Imana
Acha tujifunze neno la Mungu
ibigendanye n'urubanza.
kuhusiana na hukumu.
Niba ari ikintu giteye ubwoba mu mateka ya mwene muntu,
Kama kuna kitu cha kutisha katika historia ya mwanadamu
ni ukubaho utazi ko uzacirwa urubanza,
ni kuishi bila kujua kwamba utahukumiwa.
ukabaho uzi ko utazitaba urukiko.
Unaishi bila kujua kwamba utaitika hukumuni.
Kubaho utabizi ni akaga,
Kuishi bila kujua jambo hilo ni hatari.
kandi benshi utabimenya,
Tena wengi kutokujua jambo hilo,
niyo mpamvu umuntu yitwara uko yishakiye.
ndiyo maana mtu anajipeleka jinsi anataka.
Ukavuga, ukarya, ukambara uko ushaka,
Unakula, kusema na kuvaa kama unavyotaka.
ukagenga imari yawe uko ushaka,
Unaitawanya mali yako ovyo kama unavyotaka,
kuko utazi ko hari igihe uzahamara ugacirwa urubanza.
kwa sababu hujui kwamba ipo siku utaitwa na kuitwa hukumuni.
Ariko mu bintu dukwiriye gutinya
Lakini kwa vitu tunavyotakiwa kuviogopa na tunatakiwa kujiandaa kila siku,
kandi tukabyitegura ibihe byose, aho tujya hose ukagenda icyo kintu gifite mu bwenge bwawe,
popote tulipo tunatembea na jambo hilo mawazoni.
ni uko byanditse ngo uzapfa rimwe hanyuma urubanza rwinjire.
Imeandikwa kwamba utakufa mara moja, baadaye hukumu iingie.
Mu gitabo cy'Abaheburayo cyo ni icya 9
Katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 au sura ya 9 mstari wa 27 au 27 pameandikwa hivi:
27 haranditse ngo kandi nk'uko abantu bagenewe gupfa rimwe,
kwa sababu watu wameandaliwa kufa mara moja,
hanyuma yaho hakaza urubanza.
baada ya hapo hukumu inafuata.
Iri ni ijambo Uwiteka yahishuriye umwanditsi w'ibyanditswe byera.
Hili ni neno alilolifunua Bwana.
Ni ukuri,
Ni kweli,
yaba ari umuntu ubivuze
ingelikuwa ni mtu tu aliyesema hivyo tungempinga,
twamugisha impaka, ariko kuko ari Uwiteka urivuze
lakini kwa sababu ni Bwana wa majeshi aliyesema hilo,
ngo twagenewe gupfa rimwe.
kwamba tuliandaliwa kufa mara moja.
Ntibe birangiriye aho ngaho.
Eti haishii hapo, haiishii hapo.
Yabaye wenda umuntu yapfaga,
Ingelikuwa mtu anakufa,
ibyo ntibisubirwemo,
habari zake zisirudiwe tena,
umuntu yagenda uko ashaka.
Mtu angetembea kama anavyotaka.
Ariko n'igihe uzaba udahari,
Lakini hata siku ile utakapokuwa umetoweka duniani,
iwawe hatakikumenya na gatoya,
kwako wameshakusahau,
nawe nta kumbukumbu, nta kongera kumenya ukigira mu bwenge bwawe,
na wewe hauna kumbukumbu tena ndani ya akili zako,
imiryango yawe yarakwibagiwe,
familia zako zimeshakusahau,
mu rubanza ruzajyamo,
hukumu itaingia tu, jina lako litaingia hukumuni,
izina ryawe riburane, utambutswe imbere y'abacamanza,
utapitishwa mbele ya mahakimu, ya majiji, wakichunguza mambo uliyoyafanya.
basuzuma ibyo wakoze byose. Mu gitabo cy'Abakorinto ba kabiri, igice ni icya 5, umurongo ni uwa 10, ayo magambo arahanditswe nanone.
Katika kitabu cha Korinto wa pili sura ni ya 5 mstari wa 10, hayo maneno yameandikwa vizuri.
Pawulo igihe yabonaga urubanza we arureba,
Paulo alipotizama hukumu
yaruvuze nk'urwari rutari rwatangira,
aliisema kabla haijaanza,
arushyira mu nzagihe mu gihe kiri imbere.
akaiweka katika wakati ujao ulioko mbele.
Niyo mpamvu yavuze ati
Ndiyo maana alisema
5 umurongo wa 10,
Wakorinto wa pili 5 mstari wa 10,
kuko twese dukwiriye kuzagaragarizwa imbere y'intebe y'imanza ya Kristo.
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo.
Ndarisubiramo, aravuze ngo twese, abakomeye n'aboroheje, abatwara n'abatwarwa, abakire n'abakene, ngo dukwiriye twese kuzagaragarizwa imbere y'intebe y'imanza ya Kristo,
Nitarudia, anasema sote, wakubwa kwa wadogo, watawala na wananchi, matajiri kwa maskini, sote tutadhihirika mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo,
kugira ngo umuntu wese ahabwe yuko ibyo yakoze akiri mu mubiri,
ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kama ni mema au mabaya.
ari ibyiza cyangwa se ibibi. Iri jambo rigutera ubwoba
Neno hili likutiishe
ngo uko tungana,
sote pamoja.
uwagira ngo na perezida rimenye,
Ingelikuwa na rais ajue jambo hili, mafarume wajue jambo hili, makomando wajue jambo hili, matajiri wajue jambo hili, hata maskini ajue kwamba wakati utafika apitishwe mbele ya kiti cha hukumu, tena ni kiti cha Kristo.
abami barimenye, abakomanda barimenye, abakire bakomeye babimenye, n'umukene babimenye, ko igihe kizagera agatambuka imbere y'intebe y'imanza, kandi ngo ni intebe ya Kristo, ngo ibintu wakoze byose
Matendo yote uliyoyatenda ulipokuwa hai, ni wakati ulipokuwa kijana, ulipokuwa mzee, ulipokuwa na pesa, ulipokuwa hauna, ulipokuwa na familia, ulipokuwa hauna, yote uliyoyatenda yaliandikwa.
ukiri muri uyu mubiri, ubwo ni igihe wari ukiri umusore, igihe wari umusaza, igihe wari ufite amafaranga, igihe wari utayafite, igihe wari ufite umuryango utawugira, ngo ibyo wakoze byose byaranditswe. Hanyuma baravuze ngo mu gihe cye byari bitari byagera ngo urwo rubanza rutangire,
Baada ya hapo imeandikwa kwamba wakati wake ilikuwa ni bado haijafika, hukumu hiyo ilikuwa bado haijaanza, lakini amesema kwamba tutadhihirishwa ni wakati ujao.
ariko aravuga ngo tuzagaragarizwa. Murumva ko ari mu gihe kizaza. Mu Byakozwe n'Intumwa 17 30,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30 au mstari wa 30,
nta nukongera kubivuga Pawulo,
Paulo alirudia tena kusema,
haranditse ngo
Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30, mstari wa 30 na 31, pameandikwa hivi:
17 wa 30 n'31, haranditse nuko iyo minsi yo kujijwa Imana yarayirengagije,
basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni.
iminsi yo kujijwa kwacu,
Siku zile za kutokujua, siku za ujinga,
utazi ko uzacirwa urubanza,
bila kujua kwamba utahukumiwa,
utazi ko hari ukuri kw'ijambo ry'Imana ugomba gushakisha kandi ukakumenya,
bila kujua kwamba ni haja yako kutafuta neno la Mungu na kulijua.
utazi uko basenga Imana, uko bayikurikirana, uko bayubaha.
Kama hujui namna wanavyomcha Mungu na kumheshimu,
Wowe usenga uko ushaka, urya uko ushaka.
ukia kama unavyotaka, ukila kama unavyotaka.
Iyo minsi yo kujijwa hari igihe Imana yayirengagije.
Siku hizo za ujinga, kuna siku Mungu alijifanya kama haoni.
Hepfo baravuze ngo
Chini pamesema,
ariko noneho iteka abantu bose bari hose kwihana.
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Impamvu se ni iyihe?
Sababu ni nini sasa?
Kuki hari iminsi yirengagije
Ni kwa sababu kuna siku ambazo Mungu alijifanya kama haoni.
n'iminsi afashe ingamba zo kubwira abantu ngo mwihane?
Kuna siku tena Mungu amechukua maamuzi au mkataba ya kuambia watu kwamba watubu.
31.
Mstari wa 31 au 31 pamesema kwamba kwa maana
Haravuze ngo nuko yashyizeho umunsi wo guciraho urubanza rw'ukuri Rw'abari mu isi bose.
Kwa maana ameweka siku itakayowahukumu walimwengu kwa haki.
Impamvu abwiye abantu bose ngo bihane,
Kinachomfanya awaambie watu wote watubu
ngo ni uko hari umunsi azatangira urubanza rwabo.
ni kwa sababu ipo siku ataanza hukumu yao.
Hanyuma arababwira ati iminsi mwanyuzemo yose yo kujijwa,
Kisha anasema siku zote mlizozipitia za ujinga, bila kuniheshimu, bila kunitii, siku zile nilijifanya kama sizioni, lakini kwa sasa tubuni,
mutanyubaha, mutanyumvira, iyo minsi rwose narayirengagije rwose. Ariko noneho ngaho nimwihane, mugenzure imigendere yanyu, murebe ibikorwa byanyu, kuko hari umunsi.
chunguzeni mienendo yenu, chunguzeni matendo yenu, kwa sababu ipo siku.
Mu gihe cya Pawulo yavuga ko bitari byabaho uru rubanza bwoko bw'Imana.
Wakati wa Paulo alisema kwamba bado jambo hilo, hukumu hii, watu wa Mungu.
Mu gihe cya Yesu ari kwigisha ari kuri iyi si,
Kipindi cha Yesu alipokuwa duniani akihubiri, kipindi cha manabii,
mu gihe cy'abahanuzi, mu bihe bya kera byose, urubanza mu ijuru rwatangira.
nyakati zote za zamani, hukumu mbinguni ilikuwa bado haijaanza,
Aho ngo hariho umunsi wateganijwe ruzatangira.
lakini ilikuwepo siku iliyoandaliwa ambapo siku hukumu itaanza.
Hanyuma ati noneho rero ubwo uwo munsi wagenwe,
Sasa kwa sababu siku hiyo ilipangwa, hebu tubuni.
ngaho nimwihane. Izarucisha umuntu yatoranije,
Atahukumu hukumu hiyo kwa mtu aliyemchagua,
kandi byaba bihamirije abantu bose ubwo yamuzuye,
na aliyashuhudia mambo haya mbele ya watu wote alipomfufua katika wafu.
ngo yarabihamije
Aliyashuhudia alipomfufua katika wafu.
ubwo yamuvanaga mu bapfuye. Uwo ni Yesu.
Huyo ni Yesu.
Ariko anyuze mu gipindi, anyuze mu gihe yambaye umubiri wa mwene muntu, kugira ngo utagire urwitwazo kuri urya munsi ko wenda wari umuntu, nawe azayambara umubiri nk'uwacu, kugira ngo ntaducire urubanza, azaba arucira umuntu azi n'ubusharire n'intambara anyuzemo zose, kandi we yarazinesheje.
Alinyenyekea akavaa mwili kama wetu, akapitia udhaifu wetu, ili atakapochukua hatamu ya kuhukumu ahukumu akijua na madhaifu yetu.
Ngo nta mpamvu n'imwe wazitanga imbere yuko nawe uyu mubiri yarawambaye.
Hautatoa sababu hata moja, kwa sababu na yeye aliwahi kuvaa mwili huu.
Ariko nanone harimo ihumure,
Lakini kwa leo liwepo faraja,
nanone ariko haracyari harimo n'ihumure, kuko uzaducira urubanza ni mwene data.
lipo faraja pia, kwa sababu atakayetuhukumu ni ndugu yetu.
Kuko twabanye muri uyu mubiri,
Tulikaa pamoja katika mwili huu, na yeye alikuwa na njaa, aliumizwa, alitukanwa, aliteswa, alipambana na vita ya dhambi, lakini hakushindwa,
nawe yarashonje, nawe yarababajwe, nawe yaratutswe, yagiriwe nabi, yahanganye n'intambara y'icyaha, ariko ntiyatsinzwe, kuko azi intege za mwene muntu. Noneho
kwa sababu anajua madhaifu ya binadamu, ndiye atakaye kuhukumu.
ngo ntuzagucira urubanza. Mbese muranyumva bwoko bw'Imana?
Watu wa Mungu, mnanisikia vizuri?
Muranyumva rwose?
Mnanisikia?
Nanjye ngenga bari mu mpinga rero ko turi kujyana neza,
Na mimi nataka nione kwamba wale walioko juu tuko pamoja.
bariya bari hejuru bagira bakendeye ko bari kunyumva,
Wale walioko juu tuone kwamba tunafuatana.
ruriya ruhande nibite ko batanyumva ahari, abo ku mpinga hejuru mugire mutya,
Huku je? Kule juu mnyoshe mikono tuone.
bari guhakana gutya, hariya mu pembe nyabuneka nimwihangane abafite ibyuma, bariya abantu bumve n'ahangaha bumve.
Wana kule juu.
Ariko hari urubanza bwoko bw'Imana,
Sasa kuna hukumu, watu wa Mungu.
akantu kose wagiye ukora muri uyu mubiri,
Kila kitu ulichokifanya ulipokuwa bado hai,
ariko bitewe n'uko Uwiteka azi ko tutabasha kubyumva neza,
kwa sababu Bwana anajua kwamba hatuwezi kuelewa vizuri.
hari ikintu yakoze mu Isirayeli
Kuna na kitu alichokifanya katika Israeli
kizatwigisha ukuntu urubanza ruzagenda,
kitakachotufundisha jinsi hukumu itakavyofanyika ili tuelewe vizuri.
kugira ngo tuzabyumve neza. Nibyo yabwiye Mose,
Alimwambia Musa,
igice ni icya 25 cyo Kuva,
kitabu cha Kutoka sura ya 25 au sura ya 25 ni mstari wa 8.
umurongo ni uwa 8, yaramubwiye ngo nazamuke umusozi,
Mungu alimwambia Musa kwamba apande mlima,
ngo aze babane ku musozi hejuru,
aje waishi pamoja katika mlima juu, amuonyeshe mambo fulani.
agire ibyo amwereka. Babanye iminsi 40,
Alikaa pamoja na Mungu siku 40 au 40, akimpatia sheria na maagizo, akampatia amri 10 zake ambazo ndizo zitatuhukumu.
amuha amabwiriza n'amateka, amuha amategeko 10 yayo, ariyo azaducira urubanza. Ngo ariko amwereka n'ikindi kintu,
Akamuonyesha jambo lingine, kitu kingine,
ama gutembera mu buryo bw'iyerekwa ubuturo bwari bwo mu ijuru,
akamuonyesha katika maono hekalu la mbinguni
aho Uwiteka yicaye.
ambapo Mungu anakaa.
Maze aramubwira ati Mose rero
Kisha akamwambia, ewe Musa, teremka sasa,
genda manuka noneho, ibi umaze iminsi werekwa,
haya ambayo umemaliza siku kiyaonyeshwa hapa, hema ambalo umeliona mbinguni,
ubuturo ubonye mu ijuru, Nugera ku isi, nugera hasi, wubake nkabwo.
Utakapofika duniani ujenge hema kama lile.
Ni umurongo wa 8 ko byanditse,
Mstari wa 8 imeandikwa hivyo, Kutoka 25 au 25.
Kuva 25. Kandi bandemere ubuturo bwera,
Nao wanifanyie patakatifu
nture hagati muri bo.
ili nipate kukaa katikati yao.
Niko yabwiye Mose, genda wubake icyo bita ubuturo bwera,
Ndivyo alivyomwambia Musa, nenda kajenge hekalu takatifu,
hanyuma nimwo nzatura.
kisha nitakaa mahali hapo.
Kandi ubwo amubwira uko bizagenda.
Tena amemwambia jinsi itakavyofanyika
Ubwo buturo bwari bwubatswe,
hekalu, hema hilo jinsi lilivyokuwa limejengwa.
bavandimwe tubwiga,
Wandugu, tunapojifunza hapo,
ntukajye ku mateka yabwo gusa,
usijifunze historia tu,
ahubwo harimo ibyigisho bigera muri bibiri bikomeye.
bali kulikuwa na masomo mawili muhimu:
Uko Imana yacunguye mwene muntu, uko izanamucungura mu gihe kizaza.
jinsi Mungu alivyomkomboa mwanadamu na jinsi atakavyomkomboa wakati ujao.
Umwe harimo inyigisho, ariko harimo n'ikigo cy'urubanza rwari rurimo,
Kulikuwa na fundisho hilo, lakini kulikuwa na fundisho la hukumu ndani
ubwo bari kuzigira ku buturo bwera.
ambalo wangelijifunza kupitia hema takatifu.
Mu gitabo cy'Abaheburayo ni icya 9,
Katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 au sura ya 9,
ngo yari inzu nini cyane ikozwe mu hema, yaramanutse arayubaka.
aliteremka akajenga lile hema.
Mu kuryubaka hari ibyumba biri muri iki gice cy'Abaheburayo cya 9,
Katika kujenga alilipatia vyumba vinavyopatikana kwenye Waebrania sura ya 9
uhereye ku murongo wa mbere
kuanzia mstari wa kwanza
kugeza ku murongo wa 5, ngira nti
mpaka mstari wa 5.
haranditse ngo: isezerano rya mbere naryo ryari rifite imihango y'ubutambyi, rifite n'ahera h'iyi si, kuko hariho ihema ribanzirizwamo, ryarimo igitereko cy'amatabaza n'ameza n'imitsima iyateretseho imbere y'Imana, rikitwa ahera.
Pameandikwa hivi:
Iyo nzu urasoma nawe simbizi,
basi hata agano la kwanza lilikuwa la kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia, maana hema litengenezwa ile ya kwanza mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu.
Patakatifu. Urakoze cyane. Ngo mu kubaka iryo hema yarishyizemo icyumba kibanzirizwamo,
Asante. Katika kujenga hema hilo aliweka chumba cha kwanza
ngo cyitwa ngo ni ahera.
kinaitwa patakatifu.
Kandi ngaho hera harimo igitereko cy'amatabaza,
Tena patakatifu hapo kulikuwa na kinara cha taa,
harimo n'ameza ateretsemo
kulikuwa na meza
n'imitsima yateretseho imbere y'Imana.
na mikate ya onyesho ikiwa mbele za Mungu.
Nuko ati hirya y'umwenda kandi hirya y'inyegamo ikinze, ni ukuvuga ngo icyumba cyari kigabwe gisojejwe n'umwenda ukinze umeze nka rido.
Kisha tena nyuma ya pazia lile la pili, ni kusema kwamba chumba kilikuwa kimegawa, lakini kimegawa na hema ambalo liko kama pazia.
Noneho inyuma y'iyo rido, inyuma y'iyo mwenda ukinze,
Nyuma ya pazia lile
hariho ihema hitwa ahera cyane.
kulikuwa na chumba cha pili kinaitwa patakatifu pa patakatifu.
Aho ha kabiri rero harimo isanduku y'isezerano yagirijweho izahabu impande zose,
Hapo pa pili, sehemu hiyo ya pili, kulikuwa na sanduku la agano, kulikuwa kumefunikwa na dhahabu pande zote.
irimo urwabya rw'izahabu rurimo.
Hiyo sabato yenu.
Ngaho twumve neza.
Hebu tuelewe vizuri.
Aramubwiye ngo uhere mu kwezi kwa mbere kwa Kiyahudi, ukwa kabiri, ukwa gatatu, ukwa kane, kugera ku kwezi kwa karindwi, umwenda ukingirije ahera cyane
Amemwambia hivi, kuanzia mwezi wa kwanza wa Kiyahudi, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne mpaka mwezi wa saba, pazia linalogawa patakatifu, linalofunika patakatifu, hakuna ambaye angesubutu kuangalia kule.
nta n'ugomye guhengerezayo, habaga hakinze gusa.
Kulikuwa kumefungwa,
Ngo ariko bazahakingura tariki 10 ukwezi kwa karindwi kwa Kiyahudi.
lakini watafungua tarehe 10 mwezi wa saba, mwezi wa Kiyahudi.
Amategeko yaravuga ngo mbere y'uko yinjira, daboro mbere ko n'uwo munsi ugera,
Sheria ilikuwa inasema hivi, kabla kuhani aingie pale, kwanza kabla ya siku ile kufika, kuna mistari ambayo nimeiruka inayosema kwamba kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa saba mpaka tarehe ya 9
hari imirongo nsimbutse ivuga ngo uhereye ku tariki ya 1 ukwezi kwa karindwi kugera tariki ya 9, ngo yari iminsi yo kubateguza kuko uwo munsi ukomeye ugiye ubegereje.
zilikuwa ni siku za kuwaandaa kwamba siku ile kuu inakaribia.
Kandi impanda zaravuzwaga mu gihugu hose, ku misozi hose zihavugira
Tena baragumu zilikuwa zikipigwa milimani kote, zinasikika kwamba taifa la Mungu jiandaeni, ile siku inakuja, ile siku ya upatanisho inakuja.
bati: bwoko bw'Imana mwitegure, wa munsi ukomeye urasohoye, wa munsi w'impongano urakomeye. None uwabaga afite ikibazo na mugenzi we, wenda yarazubaye mu minsi yatambutse, agatangira akarepara, agasana isano na mugenzi we.
Aliyekuwa na shida na ndugu yake, labda kama alizubaa siku zilizopita, anaanza kujitayarisha na jiunga na ndugu yake.
Aho yahemukiye Imana, akagenda Akiyeza, akiyunga n'Imana.
Alipomkosea Mungu, Anajitakasa, anajiunga na Mungu.
Uwo wagiye uhemukira, uwo wagiye ukorera icyaha, ukamusaba imbabazi.
Yule ambaye ulimkosea na kumtendea dhambi, unamwomba msamaha.
Impanda zaravuzwaga kugira ngo umuntu wese kuzagira urwitwazo ngo ntiyabimenye.
Baragumu zilipigwa ili kila mtu asije kuwa na kisingizio kwamba hakujua.
Ku itariki ya 9, ku munsi wa 9 noneho, ngo abatambyi bose batondaga umurongo bagiye ku buturo bwera, bararaga mu rupangu, barahararaga.
Siku ya kenda sasa au siku ya tisa, makuhani wote walipiga mstari wakienda kwenye hema takatifu. Walikuwa wanalala pale kwenye rupango.
Iteraniro ryose Isirayeli
Kusanyiko lote la Israeli
babaga baravuye mu mfuruka enye z'igihugu,
walikuwa wanatoka katika sehemu nne za nchi.
nta muntu n'umwe utazahagera, bose bagomba kuhaza,
Wote wote kabisa wanakusanyika pale na wanajaa mbele za hema takatifu wakiitika hukumu.
maze bakuzura imbere y'ubuturo bwera, baje kwitaba urubanza, baje kumva niba se kwihana kwabo byaremewe,
Wanakuja kusikia kwamba toba yao ilikubaliwa,
barebe ko amatungo bagiye batanga yihongerera kuri Uwiteka arabyemeye.
waone kwamba mbuzi walizozileta kwa ajili ya sadaka ya dhambi zao Mungu alikubali.
Uwo munsi ubwoko bw'Imana mu Isirayeli yose, mu mateka yabo, niwo munsi wari uteye ubwoba.
Siku ile taifa la Mungu ndani ya Israeli yote katika historia yao ndiyo siku iliyokuwa inatisha.
Uwo munsi ngo nta muntu yagombye gukora umurimo uwo ari wo wose ushoboka, ntagombye kurya n'akantu na gatoya,
Siku ile hakuna mtu ambaye angetakiwa kufanya kazi yoyote. Hakuna ambaye angepaswa kula kitu hata kidogo.
kandi babaga bamaze iminsi bitegura.
Tena wangemaliza siku nyingi wakijiandaa.
Mubarebe batonze imirongo bavuye mu mpinga hirya no hino bajya Yerusalemu bose.
Walawi wakijipanga mistari kutoka huku na kule.
Mubarebe bahazindukiye kare kare nk'uku turi aha, kandi burira barindira ijambo bari busomerwa n'umutambyi mukuru.
Walawi walikuja mapema wakisubiria neno litakalosomwa na kuhani mkuu.
Ninde ari guhagarara aho ngaho azi ko hari umuntu yibye
Nani ambaye angesimama hapo akijua kwamba ameiba,
atarihannye ngo mugarurire ibye?
ambaye hajatubu na kurudisha mali ya watu?
Ninde ari guhagarara kurindira aho ngaho azi ko hari umuntu yatutse, yabeshye, yagiriye nabi, ataramusabye imbabazi? Ninde?
Nani ambaye angesubiria hapo akijua kwamba kuna mtu aliyemtukana hajamuomba msamaha,
Uwari kuba se yatonganye n'umudamu we yari guhangara kuza aho ngaho hari.
ambaye alikuwa amekorofishana na mke wake? Nani ambaye angesubutu kusimama pale?
Biranditse ngo bose baga imitima yabo ibabaye,
Imeandikwa kwamba mioyo yao yote ilikuwa imehuzunika, wakiomba, wakijirudi, Baba nikubali, hapa huenda nilisahau, isafishe dhambi yangu.
barimo basenga bisubiramo, Data nyemera, aha n'aha nibagiwe wenda, nyabuneka hanagura icyaha cyanjye, uwo ntabonye wenda yarazindutse, uwo nahemukiye mbabarire, icyo cyaha kimbabarire.
Yule ambaye sikumuona labda alisafiri, unisamehe.
Wari umunsi buri wese arindiriye ngo ese hari ndemerwa,
Ilikuwa ni siku kila mtu anasubiria kwamba je, ninakubaliwa?
ngo bahonaga mu gatuza kabo,
Wote walikuwa wanajipiga kifuani.
nta muntu uvuga ko akomeye aho ngaho.
Hakuna mtu aliyekuwa anasema yeye ni mashuhuri.
Abafite amafarashi y'ubukire, abakire baziritse iyo ngiyo.
Matajiri wenye mafarasi walikuwa wanawacha huko.
Wari umunsi mubi ku banyabyaha, wari umunsi mwiza ku bakiranutsi,
Ilikuwa ni siku mbaya kwa wenye dhambi. Ilikuwa ni siku njema kwa wenye haki.
wari umunsi w'ubutane ku banyamiryango, wa wundi uzabatereje muri batandukane bw'iteka ryose.
Rudia tena.
Wari umunsi w'ubutane ku banyamuryango.
Ilikuwa ni siku ya kuachana katika wanafamilia.
Niba utarihannye, biranditse ngo kuri uwo munsi umutambyi mukuru yajyaga ahera cyane,
Ka endapo hujatubu. Imeandikwa kwamba siku ile kuhani mkuu aliingia mahali patakatifu, amejitakasa kwanza, ameleta kafara yake, ametoa kafara kwa ajili ya dhambi, ametakasa familia yake, anawaomba mbuzi mbili, kisha
yamanje yiyeza, yazanye ikimasa cye, yitambira ibyaha bye, yeje umuryango we, akabasaba ihene ebyiri, maze agafindira izo hene zombi
anaweka mtihani kwenye zile mbuzi zote
kugira ngo ahitemo imwe ari butambire ibyaha byabo,
ili ichaguliwe moja itakayokuwa kafara juu ya dhambi zao,
niragenda ikikorera ibyaha byabo ikazoherwa bitaga Azazeli.
na nyingine itakayobeba dhambi zao na kupotelea huko inaitwa Azazeli.
Mumurebe arinjiye none, abantu bose ngo baramutumbiraga, ntavanaga amaso ahantu yinjiye.
Mumuangalie namna anazoingia sasa, watu wote walimkodolea macho wote kabisa.
Ya hene bafinda ubufino bwo kubatambirira ibyaha ariyo yabaga yamaze kwakira amaraso yayo,
Yule mbuzi aliyechaguliwa kwa ajili ya kubeba dhambi alikuwa tayari amepokea dhambi zao, damu yao.
maze akinjira ahera cyane.
Basi anaingia mahali patakatifu pa patakatifu,
Ngo ariko yashyizeho ikara yavanye ku gicaniro cy'imibavu mu cyumba cy'ahera,
lakini alikuwa anaweka kaa ambalo amelitoa kwenye kafara ya uvumba kwenye mahali patakatifu,
yashyizeho ngo n'ifu y'ihongerero,
anaweka na unga wa upatanisho, anaweka na uvumba wenye manukato nzuri.
yashyizeho n'imibavu ihumura neza, maze mu buturo bwera agatamira mu buturo bwera,
Mahali patakatifu panakuwa na harufu nzuri.
akinjira ahera cyane afite akotsi gacumba,
Anaingia patakatifu mno akiwa na moshi unaofuka mkononi,
harimo umucyo w'itangaza ukomotse ahera kuri ya matabaza,
pakiwa na nuru ya ajabu inayotoka kwenye zile taa.
ngo ariko no ku ntebe y'ihongerero
Lakini na kwenye kiti cha upatanisho
havaga umucyo urabagirana hejuru y'umwenda kwinjira ahera cyane.
palikuwa na nuru inayoangaza.
Hanyuma yagera imbere Iyo yabaga ageze imbere mu cyumba, yabaga yambaye mu buryo budasanzwe.
Alipokuwa anafika mbele katika chumba, alikuwa amevaa kwa namna isiyo ya kawaida.
Igitabo kitubwira ngo yabaga yambaye akajile ko bita efodi.
Kitabu kinatuambia kwamba alikuwa anavaa singlet au sengli inayoitwa efodi.
Iyo jile yabaga iriho amabuye 12 hano ku gituza cye.
Hiyo singlet ilikuwa na mawe 12 hapa kwenye kifua chake.
Hano hari ibuye bita Urimu, hano hari n'ibita Tumimu.
Hapa kulikuwa na jiwe linaloitwa Urimu na hapa Tumimu.
Kandi ngo yari amabuye ashobora kugira na communication.
Tena yalikuwa ni mawe yanayofanya communication au mawasiliano.
Mbese muri aya mabuye ku ntugu
Katika mawe haya yaliyoko kwenye mabega na 12 yaliyoko hapa,
na 12 y'aha ngaha, nimo Uwiteka ari gusubiriza ko yemeye cyangwa yanze igitambo atambye.
humo ndimo Bwana alikuwa anajibu kwamba amekubali au amekataa kafara.
Mbese turi hamwe hari?
Je, tuko pamoja? Tuendelee.
Hanyuma ubwo yabaga ahagaze imbere y'intebe y'ihongerero,
Sasa alipokuwa anasimama mbele ya kiti cha upatanisho, alikuwa na majina
yabaga afite amazina y'abakuru b'imiryango y'Isirayeli ku mutima we,
ya wakuu wa familia 12 ndani ya kifua, kwenye kifua chake.
azi amazina yabo.
Alikuwa anajua majina yao.
Wenda akavuga ati Rewubeni,
Alikuwa anaita kwa mfano Reubeni.
yaba avuze izina rye, niba mu muryango wa Rewubeni harimo ikibazo,
Akisema jina lake, ikiwa katika familia ya Reubeni kuna shida
harimo umuryango utaricujije,
ambayo haijatubu,
harimo umuntu utazwi ariko wihishiye wikihishira w'umunyabyaha,
ikiwa kuna mtu aliyejificha ndani, amejificha na dhambi zake,
Uwiteka agasubiriza muri rya buye rya Rewubeni ry'aha ngaha
Bwana alikuwa anajibu kupitia jiwe la Reubeni hapa
n'ibuye rya Tumimu rya hano, hakazamo akamenyetso k'agacu runaka
na jiwe la Tumimu la hapa. Kalikuwa kanakuja ishara ya kawingu fulani
gasobanuye ngo hari ikibazo ntabwo mwemereye.
kanakoonyesha kwamba kuna shida, sikukubali.
Iyo yabaga yemeye igitambo cy'umuntu,
Alipokuwa anakubali kafara ya mtu,
izina ry'uwo muryango, ibuye ry'izina ry'uwo muryango
jina la familia ile
n'ibuye rya Urimu hano ku buryo,
na jiwe la Urimu hapa kwenye ukulia,
habonekamo umucyo ugaragaza ko igitambo cyabo cyemewe.
kulikuwa kuna dhihirika nuru inayodhihirisha kwamba kafara yao imekubaliwa.
Ubwoko bw'Imana, hari ahantu hateye ubwoba.
Enyi watu wa Mungu, ilikuwa ni nafasi ya kutisha.
Aho ni ho
Hapo
ubwo bufindo ni bwo bwafashe wa mugabo wibye agahisha ibyo yibye akabihisha mu ihema ryiwe, abantu bakaruha bakamushakisha bakamubura. Yafashwe n'ayo mabuye ya Urimu na Tumimu.
Yule mwanaume aliyeiba kwenye kipindi cha Akan, kipindi cha Yoshua, yule mwanaume walimtafuta kosa, lakini aligunduliwa na ile Urimu ndio iliwasaidia kumgundua.
Yoshua. Maze ubwo yabaga arangije twihuse ubwoko bw'Imana,
Tunapoharakisha watu wa Mungu,
hari aba amazina yabo yemerwaga,
kuna wengine majina yao yalikubaliwa,
hari n'abo yango amazina yabo yabaga rejeta akangwa.
wengine majina yao yalitupiliwa mbali na kukataliwa.
Niho arahirwa uwabaga uwo munsi umutambyi yasohotse yaremera igitambo cye.
Heri mtu yule ambaye siku ile alikuwa kafara yake inakubaliwa.
Ubwo yabaga arangije, abantu bari hanze barindiriye gusomerwa urubanza, nta byo kwinezeza byabaga bihari, nta by'umwizera, buri wese ari kunihira mu mutima we,
Alipokuwa anamaliza, watu wakiwa nje wamesubiria kusomewa hukumu. Hakuna mambo ya kujifurahisha pale, hakuna mzaha pale katika imani. Kila mtu alikuwa anajuta moyoni,
bakabona umutambyi arasohotse.
wanaona kuhani anatoka.
Yabaga asohotse ngo byari iteko ryabo ryari uko bamutumbira bose mu gahanga,
Sheria pale ilikuwa inasema kila mmoja mkodolee macho, amuelekee macho kabisa,
kugira ngo niba warihannye
ili kama ulitubu vizuri au kama hujatubu idhihirike kwako.
cyangwa niba utarihannye bikugaragareho. Ngo abaga atarihannye,
Yule ambaye alikuwa hajatubu,
uwo mwanya akimutumbira atya,
muda alipokuwa akimwangalia uso, hapo hapo ukoma ulikuwa unamwandama.
yasesaga ibibembe, bikamenyekana ko uyu muntu atihannye,
Ilikuwa inadhihirika kwamba mtu huyu hajatubu,
agahinduka ishyano mu bandi.
basi anageuka shida kwa wengine.
Biranditswe ngo bagomba kumufata, yaravuze ngo utazibabaza kuri uwo munsi, byari byanditswe,
Andiko lilikuwa limeandika kwamba yule ambaye hatajitesa katika siku ile, yule ambaye hajatubu vizuri ile,
utarihannye neza kuri uwo munsi, wari umunsi wa nyuma wo gusura ku muryango we n'itorero,
ilikuwa ni kuaga familia yake na kanisa.
bakajya kumwohera mu butayu yazagwa.
Wanamfukuza, wanamtupa huko jangwani atakapofia huko.
Noneho ba bandi bihannye by'ukuri,
Sasa wale waliotubu kikweli kweli, dhambi zao
ibyaha byabo akabishyira kuri ya hene yabaga yatoranyije yitwa Azazeli, izabyikorera maze ikagenda ikajya koherwa mu butayu hamwe n'ibyaha by'Isirayeli yose.
zilikuwa zinawekwa juu ya yule mbuzi Azazeli ambaye atabeba dhambi zao huko jangwani na kufia huko milele.
Ibyo byandikiwe kutwigisha ubwoko bw'Imana.
Hayo yaliandikwa kwa ajili ya kutufundisha nyinyi watu wa Mungu.
Mu cya cyigisho nababwiye,
Katika sura ile niliyowaambia ya kitabu cha Wazee na Manabii,
baravuze ngo ntabwo ari amateka arangirira aho ngaho.
Pamesema kwamba sio historia itakayoishia pale.
Cy'Abaheburayo 9 cya 9,
Katika kitabu cha Waebrania sura ya 9
23,
mstari wa 23 au mstari wa 23 pameandikwa hivi:
haranditse ngo nuko rero byari bikwiriye ko ibishushanyo by'ibyo mu ijuru,
sasa ingetakiwa vielelezo ya mbinguni.
ariko siko muhumvise neza ahari.
Sijui kwamba mmeelewa vizuri wapendwa.
Katuye mu Baheburayo 8 igice murongo wa 2, 8:2 ariho tuba twasoma,
Tuanze Waebrania 8:2. Waebrania 8 mstari wa 2.
cyangwa duhere ku wa mbere. Haranditse ngo mu byo tuvuga igikomeye ni iki ngiki: dufite umutambyi mukuru umeze atyo, wicaye iburyo bw'intebe ikomeye cyane yo mu ijuru, ukorera ahera ho mu ijuru, ahera ho mu ihema ry'ukuri, iry'abantu batabambye ahubwo ryabambwe n'Umwami Imana.
Au tuanzie mstari wa kwanza. Basi katika hayo tunayosema na neno hilo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu wa mbinguni.
Aravuze ngo mu byo tuvuga igikomeye ni iki,
Amesema hivi, tunayoyasema yote neno kuu ndilo hili.
ibi bitambutse ni amateka,
Hayo tuliyoyapita ni historia, lakini kwetu sisi
ngo ariko kuri twebwe natwe umurimo nk'uwo nguwo neza neza
nasi kazi ile ile kama ile ile ipo mbinguni kwa ajili yetu.
ngo uri mu ijuru ku mpamvu zacu. Twe nta ari ubuturo bwo mu isi tuzitaba ngo baducire urubanza, oya,
Sisi hatutaitika katika mahakama ya duniani ili watuhukumu, bali ni katika hema ya mbinguni,
ni ubuturo bwari bwo mu ijuru butabambwe n'amaboko y'abantu,
hema ambayo haikutengenezwa na mikono ya wanadamu, bali ni Mungu aliyetengeneza hema ile.
ahubwo ni Imana yonyine yabubambiye. None aravuze ngo n'ubwo buturo bwari bwo mu ijuru, nk'uko mu isi habagaho umunsi, buri munsi abantu bihana ibyaha, bihana ibyaha, hakabaho n'umunsi ibyaha byabo bizezwa burundu n'ihema rikezwa, ngo no mu ijuru niko byari bikwiriye kumera.
Sasa ameandika ile hema takatifu ya mbinguni, kama ilivyokuwa duniani watu walitenda dhambi na kuzitubu, lakini inapatikana siku moja ya kuzisafisha milele. Hata mbinguni picha.
Kubana n'abantu bose amahoro
Jifunzeni kuishi na watu wote kwa amani na kutakaswa, maana yule asiyetakaswa hatamuona Mungu.
no kwezwa, kuko umuntu utejejwe ntazareba Umwami Imana. Ubwoko bw'Imana, icyo utemerewe kandi nanjye ntemerewe, ni ukuvuga ngo nduwera, njyewe nduwera.
Enyi watu wa Mungu, kile ambacho huruhusiwi na mimi siruhusiwi ni kusema kwamba mimi ni mtakatifu, mimi ni mtakatifu.
Ariko biranditse yuko igihe Yesu azaba agarutse ataje ku bicu,
Lakini imeandikwa kwamba Yesu atakaporudi akiwa mawinguni, wale atakaowakuta wamemsubiria atawakuta katika tabia zao, roho zao haziwashtaki kitu.
ngo abazasanga bamutegereje, azasanga mu mico yabo ntacyo umutima baciraho urubanza. Bazareba ngo ko hari umuntu babwiye nabi bamubure,
Wataangalia kwamba kuna mtu anayeweza kuambia vibaya wamkose, watatafuta mwenye deni wamkose.
ko hari abafitiye ideni basange ntawe. Bazaba ari amahoro n'abadamu n'abagabo babo bose batuye bari amahoro.
Watakuwa na amani na wake zao na waume zao.
Mu baturanyi ntawe uzamushinja icyaha.
Kwa majirani hakuna atakayekuwa na mshtaki dhambi.
Mbese kuri mu ntinyi utinya uyu nguyu kubw'icyaha wenda wakoze?
Mbona unaniogopa mimi au unamwogopa mwingine kwa ajili ya dhambi zako?
Ibaze icyo gihe nikigera noneho tugihumeka umwuka w'abazima, reba ahantu wavuze nabi ugende ugende uhategure,
Wakati ule utakapofika, je, tukiwa na roho ya wenye hai, chunguza uliposema vibaya, uende urekebishe.
uwasuzuguye ugende umusabe imbabazi.
Uliyemdharau uende ukamwombe msamaha.
Niba ari ikintu Imana yanga
Kama kuna kitu ambacho Mungu anakichukia
ni kwa inyuma kwa umukristo inyuma, ariko mu mutima utari umukristo,
ni kuwa Mkristo nyuma, lakini moyoni ukiwa sio Mkristo, unamtia kichefuchefu Mungu
ngo utera Imana iseseme kuruta umupagani halisi, umupagani wuje ibyangombwa.
kuliko mpagani halisi.
Reka ndebe rya jambo nababwiye.
Hebu niangalie lile neno nililowaambia.
Mu bizarimbuza abantu cyane
Katika mambo yatakayowaangamiza watu sana
ngo ni ugusuzugura utwaha duto cyane.
ni kudharau dhambi ndogo ndogo sana.
Mu Bakurambere n'Abahanuzi
Kitabu cha Wazee na Manabii
3, icyigisho cya 37,
ni sura ya 37 au chapitre 37.
baravuze ngo l'histoire d'Israël a été écrite pour servir d'instruction.
Pameandikwa hivi.
Ntabwo ari ahangaha samahani, ahubwo ni mu cyigisho cya mirongo kivuga Yakobo avuye kwa sebukwe atahutse. Kiraba icyigisho cya akirana na marayika nijoro, la lutte nocturne, ni icya la lutte nocturne, intambara ya nijoro, ni icyigisho cya samahani gatoya, kugira ngo nkirebe kidufashe kuri iriya ngingo. Harimo ijambo rwose numva twaganira rikamfasha kuri iyi ngingo.
Anachunguza vizuri ukurasa Ni chapitre 18, ni sura ya 18.
Ni icya 18 icyo cyigisho. Haravuga Hatya mukosore ko mwanditse, samahani.
Mjaribu kukosoa pale mlipokuwa mmeandika. Mkosoe ni sura ya 18.
Satan incite beaucoup de personnes à croire que le Seigneur passe l'éponge sur les petites fautes. Ngo Satani ajya ashyiramo abantu kandi benshi kwizera ko
Shetani anawafanya watu waamini
ngo iyo Umukiza ari mu rubanza asuzuma ibyaha by'abantu,
kwamba Bwana anapokuwa hukumuni akichunguza dhambi za wanadamu,
ngo les petites fautes, ngo amakosa matoya, akababwira ngo aya ngaya azarenza amaso mwe kuyitaho.
Shetani huwaambia watu kwamba makosa madogo madogo Mungu hatayajali.
Kwa kundi mbese umuntu areba undi igitsure,
Kama vile mtu anavyomwangalia mtu mwingine kijicho,
kwa kundi umuntu akoresha signe gusa y'urutoki kandi aneguranye,
kama vile mtu anavyomkejeli mwingine kwa kidole,
kwa kundi umuntu yangira undi mu mutima
kama vile mtu anavyokuwa na chuki moyoni kwa sababu anaona kwamba hakuna shida,
kuko ntayibonye kumva nta kibazo, kwa kundi umuntu mutuka tu ijambo ry'igitutsi ariko ritoya risa n'iryangushye.
kama vile unamtukana mtu matusi madogo madogo.
Ngo Satani yabwira abantu ajya bashyiramo ngo iyi mu byo yakondana, mu byo yakiraho iteka, ibi ntabwo yabyitaho.
Shetani huwaambia watu kwamba usijali na hayo, Mungu hatashughulika nayo, hayo ni madogo.
Baravuze ngo le voix de Dieu envers Jacob montre au contraire qu'il ne tolère ni ne sanctionne aucun mal quel qu'il soit.
Imeandikwa hivi,
Ngo ariko uburyo Uwiteka yahannye Yakobo,
lakini jinsi Mungu alivyomwadhibu Yakobo,
uko bahanganye nijoro ryose,
jinsi walivyopambana usiku wote,
ngo byerekana ibinyuranye n'uko Satani abwira abantu.
inaonyesha kwamba ni tofauti na yale mawazo anayowaambia watu shetani.
Ngo ikizwi kibi cyose,
Chochote kinachoitwa dhambi, chochote kiovu, kile unachokifanya na kumhuzunisha huyu,
ikizwi kibi cyose, cya kindi ukora uyakababara, cya kindi uvuga mukomerekeje,
kile unachokisema na kumjeruhi huyu,
kwa kubeshyera mugenzi wawe,
kule kumsemea uongo ndugu yako,
ni mwatondeka byinshi kurusha abavandimwe.
unaweza mkaorodhesha mengi kuliko mimi.
Ngo ikibi cyose ntabwo uhita cyihanganira na gatoya.
Maovu yote Mungu hatayavumilia.
Tout individu qui tente d'excuser ou de cacher ses péchés, buri muntu wese ugerageza guhisha ibicumuro bye, akabishyira, akagerageza kubishyira,
Yeyote anayefunika dhambi zake,
qui le laisse non confesser et non pardonner sur le du ciel, akabireka bikaguma mu gitabo cyo mu ijuru bidahanaguwe, atabyatuye, bitihanwe,
yeyote anayeziacha na kuzibakiza katika vitabu vya mbinguni bila kuzitubu,
il sera vaincu par Satan. Byanze bikunze, bitinde bitebuke, Satani azamunesha.
upende usipende, shetani atakushinda.
Bwoko bw'Imana, turi mu rubanza, mu gihe cy'urubanza rukomeye, kandi twese turutambuka imbere y'iyo ntebe y'urukiko rwa Kristo.
Enyi watu wa Mungu, tumo hukumuni, hukumu kuu. Tena sote tunapitishwa mbele ya kiti cha Kristo.
Dukeneye kwera kutari gusanzwe.
Tunatakiwa kuwa na utakatifu sio wa kawaida.
Dukeneye ko abantu batunyuzamo amaso bakatuburaho icyaha.
Tunatakiwa watu watutizame wakose dhambi kwetu.
Nubwo umutima uzabya tuje wumva ko uri umunyabyaha mu mutima,
Japo unaweza kutulia ukisikia kwamba ndani ya moyo wako una dhambi,
ukumva nta mahoro ufite, hari nawe ufite icyaha runaka,
ukasikia kwamba hauna amani, una dhambi fulani, lakini wale watakaoishi na wewe, wale mnaoabudu pamoja, wale mnaoishi kwenye familia moja, kwenye biashara yako kule, kazini kule, wapitishe macho kwako, wakutizame, wakose kasoro kwako, na wewe moyoni mwako uwe hivyo bila kuwa na shtaka lolote.
ngo ariko abazaba baturanye nawe, abo musengana mu itorero, abo mubana mu muryango, aho unyura mu bucuruzi bwawe, aho wirirwa mu kazi kawe, bazakunyuzamo amaso, bakunyuzamo amaso, babure icyo bakurega. Kandi nawe mu mutima aba ari kuba umeze nawe, ntacyo wishinja. Turi mu gihe cy'urubanza, kandi mu ntambara ikomeye, paje 1204 muri iki gitabo mfite aha kinini,
Tumo katika wakati wa hukumu. Tena katika kitabu cha Pambano Kuu, kitabu cha Pambano Kuu au Tragedy
1204, 1204,
1204, kwa hii connection kubwa,
haranditse ngo mu gihe urubanza rurimo mu ijuru,
panasema kwamba wakati hukumu inaendelea mbinguni,
ngo abatuye ku isi,
wanaokaa duniani, msikilize jinsi walivyoandika.
mwumve uko bahanditse. Njye nyangira ikibazo, mu minsi yashize habaye intambara mu itorero,
Siku zilizopita kulitokea vita kanisani.
hakaba inyigisho ivuze ngo turi kwigira abera.
Kuna fundisho lilikuwa linasema kwamba tunajifanya watakatifu.
Bagasoma amagambo ari mu ntambara ikomeye. Martin Luther yavuze ngo ngewe iteraniro ry'abantu biyita abera sinaribamo,
Wanasoma maneno yanayoko kwenye Pambano Kuu, Luteri aliyosema kwamba mimi kusanyiko linalosema kwamba ni watakatifu siwezi kuishi ndani,
ngo naba ahubwo kuba hamwe n'abantu bizi ko ari abarwayi.
eti naweza nikaishi na watu wanaosema ni wagonjwa kimoyo.
Ibyo ni ukuri.
Hayo ni ukweli.
Ikiri kondana aho ngaho ni igiki?
Kinachopinga hapo ni kitu gani sasa?
Ni ukwiyita, kwiyita uwera.
Ni kujiita mtakatifu.
Ngewe ndi uwera, itorero ry'abera.
Mimi ni mtakatifu, kanisa la watakatifu.
Icyo ni ikosa, ariko ntabwo uzinjira mu ijuru.
Hilo ni kosa. Lakini
Ntawe uzinjira mu ijuru atari uwera.
Hakuna atakayeingia mbinguni bila kuwa mtakatifu.
Niko byanditswe mu gitabo cy'intambara ikomeye, ikigwa cya 24,
Imeandikwa hivyo katika kitabu cha Pambano Kuu, sura ni ya 24 au 24.
haranditse ngo: ceux qui vivront sur la terre quand ce sera dans le sanctuaire céleste, l'intercession du Seigneur devront subsister sans médiateur en la présence de Dieu. Igihe ngo urubanza ruzaba rurangiye mu buturo bwera,
Wakati hukumu itakapokuwa imemalizika katika hema ya mbinguni,
agiye gusohoka nk'uko umutambyi mukuru aba asohotse mu buturo bwera bwo mu isi,
Yesu atakapotoka mle kama kuhani alivyotoka kwenye hema ya duniani, atakapokaribia kuondoka kule,
igihe azaba agiye gusohoka, ngo abazaba bari ku isi muri iyo minsi
watu watakaoishi duniani siku zile
bazaba nta muhuza bafite n'Imana.
wataishi bila kuwa na mpatanishi wao na Mungu.
Ariko hepfo baravuze ngo les robes devront être immaculées, bagomba kuza bafite amakanzu yabo kandi amakanzu yabo yera.
Lakini Yesu panasema watatakiwa kuwa na kanzu zao zikiwa takatifu nyeupe, ni katika tabia zao.
Ubwo ni mu mico yabo, bambaye ikanzu yo kwera ya Kristo,
Watakuwa wamevaa kanzu nyeupe ya haki ya Kristo.
kandi ntabwo azayambika umuntu ufite icyaha atigeze yicuza.
Tena hata mvalisha mtu ambaye hajatubu dhambi yake.
Mu butumwa bwatanzwe umuzingo wa mbere
Katika kitabu cha Ujumbe Chagulifu gombo la kwanza, Selected Message, kitabu cha kwanza magana 479 ya Kifaransa, pameandikwa hivi:
429, 429 haranditse ngo nubwo Yesu atsindishiriza abamwizera ku buntu.
japo Yesu anawahesabia haki wale wanaomwamini kwa neema yake.
Ndarisubiramo, ni iby'ukuri ko koko Yesu atsindishiriza abamwizera ku buntu,
Nitarudia, ni kweli Yesu huwa anawahesabia haki wanaomwamini kwa neema.
ibyo ni ukuri.
Hayo ni kweli.
Ngo ariko nubwo bimeze bityo, ntabwo azatsindishiriza umuntu wakoze icyaha ntakicuze,
Lakini ingawa ni hivyo, hata mhesabia haki mtu ambaye alitenda dhambi na asiitubu, asiitubu, asiongoke.
ntacyature, ntakihane, ngo ntabwo yamwambika ikanzu ye,
Yesu hawezi kumvalisha kanzu yake mtu wa namna hiyo, bali atakayemvika kanzu yake ni yule aliyetenda dhambi, anaijua na kuitubu na kuiacha na kuifuta, atavalishwa kanzu ya Kristo.
ahubwo azambika ikanzu ye wa munyabyaha wakoze icyaha akakimenya, akacyatura, akakihana, kirahanagurwa, azambara ikanzu ya Kristo. None baravuze ngo ubwo azaba arangije umurimo we, hari abantu batihannye bagifite ibyaha mu mitima yabo, bagifite amadosiye mu ngo zabo,
Sasa panasema atakapokuwa amemaliza kazi yake, wakiwepo watu ambao hawajatubu, ambao bado wana dhambi mioyoni mwao, wakiwa na madosie ndani ya nyumba zao, wakiwa na shida katika familia zao, wakiwa na shida katika nchi, katika kazi wanazozifanya,
bagifite ibibazo mu miryango yabo, bafite ibibazo mu bihugu, mu mirimo bakora, ngo ntabwo bazambara ikanzu ya Kristo.
hawatavalishwa kanzu ya Kristo.
Baranditse ngo
Pameandikwa
par la grâce de Dieu et par des efforts persévérants, binyuze mu buntu bw'Imana n'imihati idacogora,
kupitia katika neema ya Mungu na bidii isiyopungua,
ils devraient être vainqueurs dans leur guerre contre le mal. Bagomba kuza barababaneshi ku cyaha, ku kibi.
wanatakiwa kuwa ni washindi juu ya maovu.
Pendant que le jugement s'instruit dans le ciel, mu gihe urubanza rurimo rwakagenzi ruri mu ijuru noneho,
Wakati hukumu ya upelelezi inaendelea mbinguni,
mu gihe rwa rubanza ruriho mu ijuru muri iyi minsi noneho,
wakati hukumu ile ya upelelezi inaendelea mbinguni kwa sasa,
et que les fautes des croyants repentants s'effacent des registres du céleste, ngo n'amakosa n'ibyaha by'abakiranutsi bigenda bihanagurwa.
na dhambi za wenye haki zinaendelea kufutwa,
Et il faut que sur la terre, le peuple de Dieu renonce définitivement au péché. Burya ubwoko bw'Imana buri mu isi noneho muri ibyo bihe
taifa la Mungu lililoko duniani katika nyakati hizo
nibatandukane n'icyaha burundu.
watengane na dhambi kikweli kweli.
Mu gihe urubanza ruriho mu ijuru, ibyaha biri guhanagurwa, ntibaguhanagureho ibyaha none
Wakati hukumu inaendelea mbinguni, dhambi zikiendelea kufutwa, wasikusafishe dhambi kwa leo na kesho usirudie katika dhambi zile.
ngo ejo wongere ubigwemo. We kwiba none wihane mumbabarire babihanagure, ejo wongere bibe mubabarire bahanagure, ejo bundi wongere bibe mubabarire.
Usiibe leo, utubu, uzifutwe, na kesho uibe tena wafute, na kesho yake uibe wafute.
Umuntu umeze atyo ntabwo azemerwa.
Mtu wa namna hiyo hatakubaliwa.
Ahubwo niba wihannye icyaha gicikeho cyanjye nk'amabyi, kizagutarukira utakigambiriye,
Bali kama ukitubu, basi tengana na dhambi, uichukie kama mavi. Basi dhambi ikunase bila kuipanga, wakuchafue matope bila matashi yako.
bazagutera ibyondo utabishakashatse nawe. Ntukore umushinga w'icyaha.
Usijipakae dhambi we mwenyewe.
Abantu bagitinya.
Watu wengi hawaogopi.
Urakora icyaha ukigambiriye neza neza rwose, ukavuze ngo uyu ni mwene so, muraturanye, si umujura, si umusambanyi, ntarwana, ukavuga ngo ni umukozi wa Satani.
Watu wanafanya dhambi kwa makusudi. Unajua huyu ni ndugu yako, mnakaa pamoja, sio mwizi, sio mzinzi, hapigani. Unamsema kwamba ni mtumishi wa shetani.
Aya magambo yahindure, koresha amagambo meza.
Hayo maneno yabadilishe, tumia maneno mazuri.
Mu by'ukuri ubwoko bw'Imana birakwiriye ko twezwa muri urwo rubanza.
Kwa kweli watu wa Mungu, inatakiwa tutakaswe ndani ya hukumu ile.
Mu gitabo cyo ni Ugutegeka igice cya 10 ngira ntihari,
Ni Kutoka sura ya Kumbukumbu la Torati sura ya 10 pameandikwa hivi, ni mstari wa 17.
Haranditse ngo umurongo wa 17, Ngo kuko Uwiteka Imana yanyu ari Imana nyamana, ni umwami w'abami, ni Imana ikomeye y'inyambaraga nyinshi, iteye ubwoba, iteye icyubahiro cy'umuntu, idahongerwa. Ni ijambo nakeneye.
Kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa.
Ndiyo, ndiyo. Asante sana mpendwa.
Amina.
Imana, ndasubiramo mu Kinyarwanda. Imana yacu ni Imana ikomeye, ni Imana nyamana, ni umwami w'abami, ni inyambaraga nyinshi, iteye ubwoba. Baravuze ngo itita ku cyubahiro cy'umuntu
Asiyependelea nyuso za watu wala hakubali rushwa.
kandi idahongerwa. Uyu namureba ndi mu rubanza rwe, nkaba nzi ko yatsindwa, ariko ari inshuti yanjye, ni Muyomba se ni Muyomba, ni data wacu, mu rubanza bajya mu rukonorero, kavuga nti mu by'ukuri tumufubike, yakorwa n'isoni, ni mwene data, yo ni imfura muri twebwe vraiment, kandi arubahwa, ni muyomba wanjye dayeri, nyabuneka ni biki, nabaha ruswa bigashoboka, nabatunga inoti bikabaho, ngo ariko imbere y'Imana nta ruswa uzayimuha, ntihongerwa, ngo nikurege mu ruhanga, ntabwo ireba imvi, ntireba ubunini, ntireba uburebure, ntireba amadolari, ngo yimbika mu mutima wawe, ngo amagambo wavuze, ibikorwa wakoze, uko witwaye, ikabica urubanza mu gukiranuka.
Naweza nikamwangalia huyu nikiwa katika hukumu yake, nikijua kwamba naweza kushindwa, lakini kama ni ndugu yangu, aweza kuwa ni mjomba wangu, baba yangu mdogo, ndani ya hukumu naweza nikasema tumufunike asiaibike, ni ndugu yangu. Angalia kabisa, huyu ni muungwana, ni mheshimiwa, ni mjomba wangu kabisa. Naweza nikawapa rushwa, naweza nikawapatia hela, lakini mbele ya Mungu hakutakuwa na rushwa. Hapokei rushwa, hakuangalia usoni, hawezi kuangalia umri, haangalia unene, haangalii urefu, haangalii dola, bali anachunguza ndani ya moyo maneno uliyoyasema, matendo uliyotenda, unavyoenenda, anahukumu kwa haki.
Ingoma ya kabiri
Kitabu cha Mambo ya Nyakati 16 mstari wa 9.
16 umurongo wa 9, iryo jambo ryo kurivuga
Mambo ya Nyakati 12 mstari wa 9 au wa 9.
dutinye icyaha bwoko bw'Imana. Haranditse ngo
Pameandikwa
kandi amaso y'Uwiteka ahuta kureba isi yose impande zose zose, kugira ngo yerekane ko ari umunyamaboko. Ntabwo ari aha samahani, ni Ingoma ya kabiri
Mambo ya Nyakati wa pili
igice ni icya 16, ni 19 umurongo wa 7 ahubwo haranditse ngo
sura ya 16, sura ya 19 au 19 mstari wa 7. Mambo ya Nyakati wa pili 19 mstari wa 7.
duhere 6.
Tuanzie mstari wa 6.
Abo bacamanza arabategeka ati muramenya ibyo mugira mujya gukora, kuko ari atari abantu mucirira imanza, ahubwo ni Uwiteka, kandi ni we uri kumwe namwe muca imanza. Ariko mujye mwubaha Uwiteka, mwirinde mujye mukora, kuko ku Uwiteka Imana yacu nta gukiranirwa cyangwa kwita ku cyubahiro cy'umuntu cyangwa guhongerwa.
Fungu la 7, basi sasa hofu ya Bwana na iwe juu yenu, angalieni mkaifanye, kwa maana kuwa Bwana Mungu wetu hapana uovu, wala kujali nafsi za watu, wala kupokea zawadi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Aba ni abantu yabona bari batoye gucira Isirayeli imanza,
Hawa ni watu waliokuwa wameandaliwa kufanya hukumu, makadhi kufanya hukumu kwa Waisraeli.
maze arababwira ati mwa bacamanza mwe, mujya gukora umurimo wo guca urubanza, ariko mumenye ko Uwiteka urubanza mugiye guca ni urw'Uwiteka abatumye.
Akawaambia hivi, enyi makadhi, mnakwenda kuhukumu, lakini mjue ya kwamba hukumu hiyo ni Bwana amewatuma.
Igihe muzamuca urubanza mumenye ko Uwiteka adahongerwa
Mtakapokuwa mnahukumu, mjue kwamba Bwana hapokei zawadi,
kandi ntabwo akiranirwa.
tena hawezi kufanya maovu.
Namwe muce urubanza mukiranutse.
Nanyi mfanye hukumu mkiwa na haki.
Bwoko urubanza rurimo mu ijuru
Watu wa Mungu, hukumu iliyoko mbinguni
ntacyo uzatanga ngo icyaha utihannye ukibabarirwe.
hautatoa chochote ili usamehewe dhambi yoyote.
Kandi Yesu aragarutse, mu by'ukuri Yesu araje.
Tena Yesu anarudi. Kwa kweli Yesu anarudi.
Ibimenyetso ni byinshi kandi byaragaragaye byose.
Dalili ni nyingi zimeshadhihirika,
Igisigaye n'intambara isigaye imbere
na vita iliyobakia huku mbele
ntabwo ari izitweza, ahubwo nizatuma abejwe by'ukuri n'abatarejwe batandukana.
sio zinazotutakasa, bali ni zile ambazo zinafanyaje?
Zizatuma bera n'abatarejwe batandukana. Ahubwo
Vita hizo zitafanya watakatifu na waovu watengane.
ni intambara izatuma uzaba atarizeye by'ukuri
Ni vita ambazo wale watakao kosa kuamini kikweli watoke njiani.
ava mu nzira. Ngana ku musozo, nkeneye ngo mbahe ingero
Nikielekea mwishoni, nahitaji niwape mfano
mu gitabo cyo Kubara 11, ukuntu Imana idahongerwa.
katika kitabu cha Hesabu sura ya 11, jinsi Mungu hawezi kupewa rushwa.
Isirayeli ivuye mu Egiputa hagati ya Sinayi Na Kadeshi,
Israeli alipokuwa ametoka Misri akifika kati ya Sinai na Kadeshi,
muri urwo rugendo rw'amezi makeya,
katika safari ile ya miezi michache,
mu Kubara 11, ngo hari abantu bagomeye Uwiteka,
katika Hesabu sura 11, kuna watu walimkosea Mungu, wakanungunika, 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 wamechoka.
baritotomba, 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 ngo bararushye, ngo Uwiteka arabareba, abwira Mose tugiye kubarimbura.
Bwana akawatizama, akamwambia Musa, mimi nakwenda kuangamiza.
Mose asaba imbabazi, ariko mu kuzisaba aramwemerera, ariko aramubwira ngo ariko aba bantu rero bazanye izi ntambara muri aba bantu,
Musa akaomba msamaha, lakini katika kuomba msamaha Mungu akamkubalia, lakini Mungu akamwambia, lakini hawa watu ambao wameleta vita kati ya hawa watu
ntabwo nzemera ko bagera i Kanani.
siwezi kuwaruhusu wafike Kanani, watoto wao ndio watakaofika.
Aravuga ati abana babo nibo bazagerayo, ba bandi muvuga ngo ntabwo bazagerayo.
Lakini wale wanaosema kwamba wale ambao Mungu amesema hawatafika,
Mu Isirayeli abakuru baravuga ngo aba bana ntabagera i Kanani,
ndani ya Waisraeli wakuu walisema hawa watoto watafika Kanani, eti watachoka jangwani, eti safari ni ndefu.
ngo bazaruhira mu butayu, ngo inzira ni ndende. Aravuga ngo aba nibo bazagerayo, ngo ariko aba batangiye ntabwo bazagerayo.
Lakini Mungu akasema hawa ndio watakaofika, lakini hawa walioanza hawatafika.
Ntibyaciye kabiri ngo umuriro uva mu ijuru mu ngando yabo, baganditse mu ngando,
Kesho yake moto ulitoka mbinguni mahali walipokuwa wamekaambika, ukachoma mahali panapo wazunguka,
ngo utwike iruhande rw'ingando yabo, ya mahema yabo ngo arashya.
zile hema za wale wakuu zikaungua.
Abari barazanye ngo ubugome mu Isirayeli
Wale walioleta uovu ndani ya Waisraeli wakaungua pale pale.
bahira aho ngaho. Mwimuke gato mu Kubara 12,
Hameni katoni kidogo mwende Hesabu 12,
hagati ya Sinayi na Kadeshi tujuru.
kati ya Sinai na Kadeshi tu.
Murebe ikintu gikomeye bwoko bw'Imana.
Mwangalia kitu muhimu, watu wa Mungu.
Umudamu we bita Miriyamu
Mwanamke mmoja anaitwa Miriam na kaka yake Haruni
na musaza we Aroni bari abantu mu Isirayeli bubashywe cyane.
walikuwa ni waheshimiwa ndani ya Israeli.
Miriyamu yari umuntu w'umuririmbyi ukomeye ufite impano nziza hejuru.
Miriam alikuwa ni mwimbaji mkuu kabisa na ana karama kubwa.
Mu mitima yabo bagirira mwene se Mose ishyari,
Ndani ya mioyo yao wakakuwa na wivu juu ya Musa,
ngo bitewe n'uko Mose agiye gutoranya abakozi bazayobora Isirayeli atabanyuzeho.
kwa sababu Musa alienda kuchagua wakuu watakao hukumu ndani ya Israeli bila kuwapasha habari.
Ngo banababazwa no kubona yaragiye gukonsubita kubona na sebukwe, niko byanditswe, na sebukwe ngo bakabarenga kandi ari abakozi bazwi mu Isirayeli.
Wakahuzunishwa na jinsi alivyokwenda kushauriana na baba mkwe, lakini wao asiwashaurisha wakati wao ndio viongozi.
Ngo Imana yireba mu mutima wa Miriyamu, ireba mu mutima wa Aroni,
Mungu akaangalia ndani ya moyo wa Miriam, akaangalia ndani ya moyo wa Aroni, lakini Musa hakujua jambo hilo.
ariko Mose ntacyo azi, ngo abona harimo ishyari mu mutima.
Mungu akaona kuna wivu ndani ya moyo.
Barageze ahantu bita ngo ni Hasiroti,
Walikuwa wamefika mahali panapoitwa Hasiroti.
maze ngo ahita abwira Aroni ngo sohoka uze imbere ku ihema ry'ibonaniro na Miriyamu,
Kisha akamwambia nani?
batoke yinje.
Akawaambia watoke nje waje kwenye mbele ya hema ya Miriam.
Ariko ntacyo Musa yari azi we, ngo ariko Imana yabonye ko afite ishyari mu mutima.
Lakini Musa hakujua jambo lolote. Lakini Mungu alikuwa anaona kwamba ana wivu ndani ya moyo.
Miriyamu agisohoka agera imbere abagwa ibibembe,
Miriam alipofika pale mbele, basi ukoma ukamkamata.
bitewe n'uko ngo yari yaneguye Mose,
Kwa sababu alikuwa amemdharau Musa,
akanegura umudamu wa Mose, ngo wari imfura mu Isirayeli uwo mudamu,
akamsema pia mke wa Musa. Huyo mwanamke alikuwa muungwana ndani ya Israeli.
ngo Sefora yari umujyanama ukomeye.
Baba yake Sefora alikuwa ni mshauri mkuu.
Sefora yakoze imirimo ikomeye mu Isirayeli,
Alifanya kazi kubwa ndani ya Israeli.
bamugira ishyari bene se,
Walipofanya wivu hao ndugu zake, Mungu akawaadhibu.
Imana irabahana. Imana irera nta cyaha yihanganira.
Mungu ni mtakatifu, hawezi kuvumilia dhambi.
Jya muri Kubara 14, ba bandi bazi inkuru y'incamugongo bavuye i Kanani,
Ukienda Hesabu 14, wale walioleta habari ya kukatisha tamaa walipokuwa wametoka Kanani,
bigatuma Isirayeli acika umugongo, urukende rugacika,
habari ile ikawafanya Waisraeli wakate tamaa.
babiri bagahendahenda bagahendahenda rwose bikabananira.
Wawili wakabembeleza bembeleza, lakini kashindikana.
Imana birayibabaza.
Mungu akawauliza.
Biranditse ngo bahise bahanwa.
Hapo hapo waliadhibiwa.
Yimuka muri 16 mu Kubara,
Nenda Hesabu 16 pia.
Kora, Datani na Abiramu,
Kuna Kora, Dathani na Abiramu.
icyo bakoze bagomera Isirayeli, bagomera Mose.
Walimdharau, walimkosea Musa pia na Israeli.
Ntabwo Imana yabyihanganiye, isi yarabamize.
Mungu hakuvumilia hayo. Dunia iliachama na kuwameza.
Njya gusoza mu Petero rwa kabiri igice cya 4,
Nikielekea mwisho, waraka wa pili wa Petro sura ni ya 4.
ku murongo rwa kabiri rwa Petero,
Waraka wa pili wa Petro,
ngira ntimaze ari urwa mbere ahubwo hari igice cya 4, igice cya ni urwandiko rwa mbere rwa Petero igice ni icya 4, ni urwa kabiri, samahani, igice ni icya kabiri, umurongo ni uwa 4.
waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa 4.
Mutege amatwi bwoko bw'Imana.
Tegeni masikio watu wa Mungu.
Kuko ubw'Imana itababariye abamarayika bakoze icyaha, ahubwo ikabajugunya mu mworera.
Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni.
Bari ibiremwa byayo, abamarayika bari ibiremwa byayo.
Walikuwa ni viumbe wake Mungu, malaika walikuwa ni viumbe wake.
Yabanye nabo imyaka myinshi cyane
Aliishi nao kwa miaka mingi sana wakifanya kazi za Bwana, lakini walipotenda dhambi Mungu hakuwasamehe, hakuwahurumia, akawatupa ndani ya shimo, akawafunga kwa minyororo ya giza ili wasubirie wapate walindwe na hukumu.
bakora imirimo y'Uwiteka, ariko igihe bakoze icyaha ngo Imana irabareba ntiyababarira, irabajugunya mu mworera, ibabohesha iminyururu y'umwijima ngo barindike gucirwa w'iteka. Kandi ubwo itababariye isi ya kera,
Tena kwa vile hakuwahurumia ulimwengu wa kale,
aho bikarokora na Nowa umubwiriza w'ukiranuka n'abandi barindwi gusa,
bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7,
ubwo yakizaga isi y'abatubaha Imana umwuzure,
hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu.
kandi ubwo yakiriye Uwiteka Sodomu na Gomora,
Tena akaihukumu mji wa Sodomu na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya majivu.
itwitse iyo midugudu ikayigira ivu. Reka nse n'usubiye inyuma mu Baheburayo 2 noneho
Hebu nirudi kwenye Waebrania sura ya pili.
mucumbure hano twari tugeze muhunge n'iri jambo riri aha ngaha, aho yavuze ngo none twebwe 2 umurongo wa 2 3, twebwe aho tuzaruka dute nitwirangiza akiza k'Imana gakomeye gatyo kabanje kuvuga n'umwami wacu, natwe tugahamirizwa n'abamwumvise.
Waebrania sura ya pili. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
Bavandimwe muri aha mwese,
Wandugu mlioko hapa, safari ilishaanza.
urugendo rwaratangiye, kandi iminsi mike twigira Kanani yo mu ijuru.
Tena tunaingia katika Kanani ya mbinguni.
Mu mbabazi z'Imana yatanze agahe gatoya kugira ngo tuhabwe ubutumwa bwiza, tugorore imico yacu, twinjire mu mushinga urwanya icyaha muri twebwe,
Katika rehema za Mungu alitoa nafasi ndogo ili tupewe habari njema, tutengeneze tabia zetu, tuanze mradi wa kupinga dhambi ndani yetu.
dusabe imbaraga z'Imana ngo amaraso ya Yesu atweze,
Tuombe nguvu za Mungu, damu yake itutakase.
tubeho mu isi nta mwenda w'icyaha dufite.
Tuishi duniani bila kuwa na deni la dhambi.
Umuntu wese kandi biramureba, ntabwo bireba gusa umugorozi, ntibireba n'umudivantiste n'umuprotesitanti, n'utazi Imana biramureba, kuko nawe urubanza ruzarucibwa.
Yeyote inamhusu. Halihusu mgorozi tu, bali Mwadventista na wa dhehebu yoyote inamhusu.
Uwitwa uhumeka wese wagenewe gupfa rimwe, hanyuma yabyo akaza urubanza.
Yeyote anayeishi, yeyote aliyeandaliwa kufa mara moja. Baada ya hapo inakuja hukumu.
Niba abamarayika babanye n'Imana, yarabajugunye mu mworera w'umwijima,
Ikiwa malaika waliishi na Mungu, aliwatupa katika shimo la giza watu wa Sodoma na Gomora,
ab'igihe cy'Sodoma n'i Gomora, imidugudu yabo bakayitwika rwose, ingungu ntari umudugudu paraporo ya Sodoma na Gomora,
akaangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Ngungu hii ni kijiji kidogo, haiwezi kulingana na Sodoma na Gomora.
arahatwika hose, arokora gusa Loti n'abakobwa babiri.
Alipaangamiza pote, akaokoa Lutu na wasika wake wawili.
Niba ari imbiga cyagiye cya Nowa akabarimbura.
Ikiwa aliwaangamiza watu wa kipindi cha Nuhu, tuzungumze watu wa Mungu.
Mu kuri tuganire ubwoko bw'Imana. Wowe utizera, utemera kubaha Imana,
Wewe ambaye huamini, usiyekubali kumcha Mungu,
ugenzuye ibyaha biriho ku isi,
ukichunguza dhambi zilizoko duniani,
biranditse ngo niba ari ikintu kiryohera umuntu mu buzima bwe,
imeandikwa kwamba ikiwa kuna kitu kinachomfurahisha mtu ndani ya maisha yake, ni kitu kinachoitwa dhambi.
ni ikintu bita icyaha muri uyu mubiri.
Ndani ya mwili huu, dhambi inakuwa na utamu, inakuvuta,
Icyaha kiraryoherera, kirakureshya, kikubwira ibitariho uzabona,
inakwambia mambo ambayo hutayaona, tena inakutia upofu.
kandi kiraguhumisha. Nasiyo amagambo avuga ngo kijya kikwereka ngo isi birinduye, kikakwereka ahantu heza kandi inyuma ari habi, ntuharebe.
Huwa kinakuonyesha dunia nzuri huku, kisikuonyeshe huku pabaya.
Ngo gituma duhuma ntiturebe ahazaza heza.
Inatufanya tuwe vipofu, tusiangalie wakati ujao mzuri.
Ukumva kunywa inzoga aribyo byiza, kubana n'abantu bakomeye aribyo byiza n'icyubahiro, musangira ka Primus ka Mützig n'ibindi, ukumva ubusambanyi rwose bimwiraha.
Unasikia kuwa kunywa pombe ndio vizuri, kuishi na watu wa mashuhuri ndio vizuri, kuchangia Primus na Mützig hapo ndio vizuri, unasikia uzinzi huko kwenye raha.
Mu gitabo cy'Umubwiriza haranditse ngo nubwo wacumura kari 100, nubwo wacumura inshuro 100,
Katika kitabu cha Mhubiri pameandikwa, hata kama ukitenda dhambi mara 100,
ngo ariko ntubone igihano cyo kugeza uwo mwanya,
lakini usipate adhabu papo hapo, subiria kidogo.
rindira gatoya, ngo Imana izikurindira abayubaha. Ni Petero wa kabiri 2 umurongo wa 9, 2 umurongo wa 8 cyangwa 9.
Ni Petro wa pili sura ya pili mstari wa 9.
Urakora ibyaha kugira Imana ikakwihorera,
Unatenda dhambi na Mungu anakuacha, unasema mambo yataendelea kuwa hivi.
uti niko bizahora. Ni 2 umurongo wa 9 haranditse ngo
Sura ya pili, waraka wa pili wa Petro 2:9.
Umwami Imana izi gukiza abayubaha ibagerageza, no kurindira abakiranirwa kugeza ku munsi w'amateka ngo bahanwe.
Mungu anajua kuwalinda watakatifu na kuwalinda wenye dhambi mpaka siku ya kuwahukumu katika siku ya mwisho.
Mwumve amagambo. Ni ukuvuga ngo abamukunda, Imana izi ibintu bibiri bikomeye.
Wale wanaompenda Mungu anajua mambo mawili muhimu.
Abamwubaha izi kubarinda no kubakiza bagerageza
Wale wanaomheshimu Mungu anajua kuwalinda na kuwalinda majaribu katika vita kubwa ambazo zingamiza maisha yao katika hatari.
mu ntambara zikomeye zihatera ubugingo bwabo mu kaga. Abubaha Imana, ngo Imana izi ukuntu ibarinda.
Wale wanaomcha Mungu, Mungu anajua namna ya kuwalinda.
Izi ni ikindi kintu cya kabiri noneho, ngo n'abamucumuraho izi kubarindira, ikabarindira, babagira ngo Imana hariya abayinjiji, ahari yibagiwe, ahari ntibibona, ngo igihe cyazagera ikabishyira imbere yawe byose,
Anajua na jambo lingine la pili, na wale wanaotenda dhambi Mungu anajua kuwalinda, kuwasubiri, anawasubiri wakifikiri Mungu ni mjinga, huenda amesahau, wanafikiri kwamba haoni, lakini muda utafika, anayaweka mbele zako yote
noneho ugahabwa le contraire, ukabona ubaye inverse, ibyo wari uzi ngo ni byo uzahabwa mu buzima,
yale uliyokuwa unafikiri kwamba utapewa ndani ya maisha yako, utaona mambo tofauti.
ukazabona ikinyuranyo. Muri yo 22 baravuze, 22 baravuze ngo
Katika Ayubu 22
uzashaka umunyabyaha umubure,
pamesema utamtafuta mwenye dhambi na hutampata.
bamubaririza aho yaba aratuye yakuzaboneka n'umunsi n'umwe.
Watamtafutisha wasimpate mwenye dhambi, lakini wenye haki, wale waliomtumikia Mungu, wale waliotoa mida yao, wale walioacha mali zao, wale waliochoka duniani lakini wakiangalia ng'ambo, wataishi milele, watapewa Edeni, ulimwengu mpya, wataishi maisha ya milele.
Ngo ariko abagwaneza, abakoreye Imana, abatanze igihe cyabo, abigomwe imari yabo, abaremerewe mu isi nyamara bareba hakurya, bazabaho iminsi idashira, bazahabwa Edeni ariyo isi nshya, bazabaho ubuzima butagira iherezo. Ayo ibintu hari ubuzima ibi ngibi.
Haya ya hapa duniani sio maisha.
Dore nk'iyi moto, ino moto mureba hano igerageza benshi, akumva areka Imana bitewe na moto ngo ayibone.
Angalia kama hizi pikipiki mnazoona zinawajaribu watu wengi. Anaweza kumwacha Mungu ili apate pikipiki.
Ubonye imodoka we nta kandi, ubonye buruse y'amahanga we atinya ijuru.
Gari yenyewe ni hatari. Anayepata bursa ya kwenda kusoma nchi za nje ni kwa simu yake akachukua rekodi, watu wengi wakafariki na mamilioni ya pesa yakaisha.
Muri Amerika abiterera mu kirere. Mbese ari nk'ubu tsunami, ntimwumve tsunami ihari.
Akarusha ile video.
Tsunami amazi ko yari yabyimba arazamuka, ni inyanja.
Maji ya tsunami yalipita yakawaua watu wengi.
Inyanja yonyine nta muntu umennye mandi, ntawe. Amazi arazamuka, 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 metero 100, 150, 180, amazi arazamuka ageze mu mudugudu mwiza Indonesia.
Maji yenyewe yaliinuka yakainuka. Maji yaliinuka yakaangamiza mji mzuri wa Indonesia.
Muzabona abazungu bari kwiruka n'utwana twabo, mbese wakwiruka ugasiga umwuzure?
Wamama walikimbia na watoto wao. Sasa hata ukikimbia unaweza kuyakimbia mafuriko.
Umuntu uzi ubwenge, uzi ibitekerezo, ni we uzakira ubutumwa.
Mtu ambaye ana akili, aliye na mawazo mazuri, ndiye ni yule atakayepokea ujumbe huu.
Umuntu uzi gushyira mu gaciro azatanga imari ye.
Mtu ambaye anajua kuthamini atatoa mali zake.
Umuntu uzi ubwenge azakunda ubutumwa akabwiriza n'abandi.
Mtu aliye na akili ataupenda ujumbe na kuwahubiri kwa wengine.
Umuntu uzi ubwenge bwinjiza mu muryango wawe,
Mtu aliye na akili atahubiri katika familia yake.
bwinjizemo ukora ibishoboka byose bwinjiremo.
Ingiza ujumbe, ingiza ujumbe ndani ya familia yako.
Nibwo hari assurance honyine h'ubuzima.
Hapo ndipo kuna uhakika wa kupata uzima.
Kuko ubu nubwo twapfa, nubwo inkuba yadukubita, nubwo wagwa mu nyanja, uzaba uzi umurage udashira bwoko bw'Imana.
Hata kama tutakufa leo, hata kama radi ikitupiga, hata kama tutaanguka ziwani, utakuwa na uhakika kwamba utamuona Mungu.
Igihe kizagera wibukwe, uko niko byanditswe.
Wakati utafika utakumbukwa. Ndivyo imeandikwa.
Ariko uribeshya ngo ufite ubuzima wowe,
Lakini ukijidanganya kwamba una maisha, maliza miaka yako.
bara imyaka yawe, bayibare.
Hesabu miaka yako.
Mwese muri abanyabwenge.
Nyote ni wenye akili.
Nawe reba imyaka ufite uyu munsi, ntimuyimbwire bose arayizi mu mutwe.
Angalia miaka ulionayo leo. Msiniambie kila mtu anaijua akilini.
Bibiliya iravuga ngo nubwo wazarama, nubwo wazarama wisasira amafaranga, ufite inka zimeze nk'amawuwa, ufite imisozi nk'iyi myinshi cyane, ntabwo uzarenza imyaka 80.
Biblia inasema hata kama utaishi, hata kama utaishi, kitafuta, ukilala kwenye pesa, ukiwa na ng'ombe kama maua, ukiwa na milima mingi kama hii, hautazidisha miaka 80 au 80.
Uko niko byanditswe.
Hautazidisha miaka 80.
Burya iyo uyirengeje ntabwo ibarwa.
Ukizidisha ile miaka haihesabiwi.
Vanamo iyo ufite noneho, ubwo usigaje ingahe ugapfa, usigaje ingahe?
Ondoa sasa miaka ulionayo, umebakiza mingapi?
Kandi bigasa n'ibanga, kandi uzanapfa.
Inakuwa kama siri na utakufa na mimi nitakufa.
Nanjye nzapfa. Ubu njye mfite 50 buno, ubu ntihari ngo mfite 40, 40 imbere, mfite ni 50 imbere.
Hivi mimi nina 50. Yawezekana nyinyi mna hivi kweli mbele nina 40 zingine zimebaki.
Kandi za malariya ziraha, intambara ziriho, amacinya irahari, amasasu ariho, n'imyaka iyo bavuze mu byanditswe ariko utanigezamo.
Malaria zipo, vita zipo, kipindupindu, masasi.
Imyaka byanditswe nkabona ariko utanigezamo rwose.
Miaka iliyoandikwa kwenye maandiko huenda usiifikishe.
Ariko bakubwiye ngo izere mu myaka mike usigaje,
Lakini wanapokuambia amini kwa miaka michache uliyobakiza, unachanganywa na haya majani, unadanganywa na dola, unadanganywa na habari zinazotoka huko.
ukabeshwa n'iyi micaca, ukabeshwa n'idolari, ukabeshwa n'inkuru kureba hariya hakurya. Ni abangana iki bazizana aha ngaha nyuma y'ukwezi kamwe ziragiye zose? Ni abangana iki? Ariko ni abangana iki bazana inka muri iyi misozi?
Ni wangapi wanaoleta ng'ombe katika milima hii?
Nyuma y'imyaka y'iminsi mikeya bakamanika amaboko batya,
Baada ya siku chache wanabeba mikono juu ya kichwa, wengine wanaogopa, wanaugua mioyo.
abandi bakarwara imitima. Ni abangana iki hano mu Rubaya hano bari mu minyangara baryamyemo?
Ni wangapi hapa Rubaya wamelala, wameanguka huko kwenye machimboni, wamekufa?
Kandi mu gitabo cy'Ibihamya umuzingo wa mbere haranditse ngo Satani mu minsi y'imperuka ngo isi ngo azayiyaza maze yagera bagirane neza,
Katika kitabu cha Testimony gombo la kwanza pameandikwa, Shetani katika siku za mwisho anasema dunia itameremeta, watu waione inameremeta, pesa itawavuta watu sana,
ngo amafaranga aboneke kuri abantu rwose, ngo ariko ngo azaba tugerageje mu buryo Nkuko yagerageje Yesu
Lakini atatujaribu kama alivyomjaribu Yesu ili atuteke pale.
kugira ngo atugotere aho ngaho. Mwibaze abantu ba Turumarine, mwibuke wa Turumarine.
Sikilizeni watu wa madini, madini ya turmarine.
Njya numva, simbizi ariko njya numva ngo ibihe byose igumuka ku wa nyuma, ntigumuka ngo ntiboneka ku wa nyuma.
Huwa anasikia eh? Madini hayo ya aina ya turmarini eti huwa yanaibuka siku ya Ijumaa, siku ya maandalio ya Sabato.
Izana amafaranga menshi, wakirira umunsi umwe wari umutindi, ngo ariko yaje kuza dimanche ntiboneke, lundi ntiboneke, kuwa kabiri ntiboneke, byagera ku wa nyuma isabato igiye gutangira, ukumva abakimba bagiyemo ntibongeye kuvamo, bagaheramo bakazamukira ibuye rimwe uti ni 10,000 y'amadolari,
Inaleta pesa nyingi unazipokea, lakini inapokuja Jumapili haipatikani, Lendi haipatikani, Jumatano inapofika Ijumaa, Sabato inapokaribia kuanza, unasikia wachimbaji kule hawatoki, wanakaa huko, wanapata jiwe moja, madini wanampatia 10,000 za dola.
bakiri zirabonetse, mbonye inzira yazo, na nyirazo ubwite umukire ukomeye
Nasema nimepata njia nyingine huko, na yule bosi mwenye mali ile na yeye anaingia huko,
nawe akaba yinjiyemo. Kwa kundi azinga abandi bapfiriyemo, byose bikabihagurutse mu bwenge.
kwa vile anajua watu wengine walifia humo. Hayo yanatoka kichwani.
Ubwoko bw'Imana, isi tuyitere umugongo, tuyitere umugongo.
Watu wa Mungu, dunia tuitupie kisogo, tuitupie kisogo.
Abandi babujijwe ubunyobwa na Primus mukuru, Primus ngiyi
Watu wameacha uzima wa milele kwa sababu ya Primus, yani bia pia.
icupa rya Primus, kandi nyuma y'imyaka mike urwara umutima, abandi barwara hypertension, abarwayi barwara hehe,
Baada ya miaka michache ugue moyo, wengine waugue BP, wengine waugue magonjwa ya ajabu.
ejo ni ku gituro.
Kesho wanampeleka kaburini.
Mwakwizera rwose ubwoko bw'Imana.
Jamani, mungeamini jamani.
Ni ibiki babuje kwizera?
Kitu gani kinawakosesha kuamini?
Nubwo intambara ziri mu itorero,
Japo vita uzima ndani ya kanisa, lakini tunasonga mbele na tutafika.
ariko turarombora kandi tuzasohora, tuzasohora hakurya, uko ibi ntabwo ari bishya kuri twebwe, biranditswe byose.
Haya sio mapya mbele yetu, imeandikwa.
Icyo duharanira ni ukugira ngo tugire imibereho yejejwe, turwanye icyaha, ubeho nta kintu kikurega.
Tunachokihitaji ni ili kwamba tuwe na maisha matakatifu, tupambane na dhambi.
Niyo bakumenaho amarongorwa, niyo bakumenaho imicucu,
Hata kama watakumwagia maji machafu, hata kama watakumwagia vumbi, kama umekula, kama wanikujengea mauongo kama hayo, kama wewe hauna shida moyoni, ukiwa na roho yako safi, sasa hayo yatakuharibu kwa jambo gani?
warayariye, sinzi barakubakiye, ibiki n'ibiki, nta mutima ugucira urubanza wowe na gatoya. Uzi ko imbere y'Imana uwo mutima wawe wera. Mbese hari icyo bizagutwara ahari? Mukomere imitima,
Iweni na roho ngumu, tupiganie ujumbe.
turwanyire ubutumwa bwiza, abatarabwinjiramo mubwinjiremo, twubake inkuge y'agakiza, dushyiremo imitungo yacu.
Wale ambao hawajaingia kwenye ujumbe muingie. Tujenge safina hii ya wokovu, tutoe mali zetu.
Dufite icyizere ko igihe nikigera tuzasarura ubwoko bw'Imana.
Tuna imani kwamba wakati utafika tutavuna watu wa Mungu.
Uwiteka aduhe imyumvire myiza, ajye gufata ingamba nshya.
Bwana tupatie kuelewa vizuri, atupatie kuchukua maamuzi.
Buri wese rwose niyive inyuma, we kureba ibyo ufite,
Kila mtu aamue, asiangalie yale alionayo,
kuko ntawe urabuneje ntawe.
kwa sababu hutamfurahisha mtu.
Yego turishima koko iyo umuntu yihannye, ariko ni inyungu zawe wowe, uzabona ubugingo buhoraho.
Kweli tunafurahi mtu anapotubu, lakini ni faida yako mwenyewe, utapewa uzima wa milele.
Ntabwo ari uraba wungutse mu mubiri, apana.
Si mimi nitakayepata faida.
Dusangire urugendo rw'ubwoko bw'Imana kandi dushinyirize.
Tushirikiane katika safari, watu wa Mungu.
Harimo ubusharire koko, harimo intambara mbi, wakubona zireka hari ngo rekore kwizera, ariko harimo ihumure ngo uje ureba hakurya y'icyo gicu kibi kiri imbere yawe, uzabona Yesu akurembuza avuga ati ihangane.
Tena tuvumilie, kuna uchungu, kuna vita mbaya. Unaweza kuacha imani, lakini kuna faraja. Waangalie ng'ambo ya wingu baya lililoko mbele yako, utamuona Yesu akikuita akisema njoo.
Mureke dukomere twese imitima, nubwo baducogoza gute ntitukarekure.
Acheni sote tuwe na mioyo imara, hata kama tukichoshwa namna gani, tusiache.
Kandi n'abandi batari bakira ubutumwa bwiza, namwe mubugenzure, ntabwo ari kubahata, ariko nimugenzura muzasanga hano hari ukuri kw'ijambo ry'Imana.
Na wale ambao hawajapokea ujumbe, chunguzeni, sio kuwashurutisha, bali chunguzeni. Hapa ndipo kuna ukweli wa neno la Mungu.
Uwiteka abahe imyumvire byiza, kandi mu rubanza dutsindishirize, tuzahabwa ubugingo buhoraho twese mu izina rya Yesu.
Mungu awawezeshe kuelewa na atuhesabie haki, tupewe uzima wa milele sote katika jina la Yesu.